Alikuwa ni mwalimu pia angeweza kufikia mwaka mwingine, kwani ndio siku aliozaliwa Albert Ojwang siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 7. Vile vile leo ni siku ya kusherehekea Kiswahili duniani. Hayo na mengine mengi yote yanajumuishwa katika siku hii ya tarehe 7 mwezi wa 7. Karibu kwenye matangazo haya. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Tutakuwa tunaangazia matukio mbalimbali ambayo tunaendelea kuyafuatilia kote nchini kwa sasa, tukiwa tunaangazia vizuizi barabarani ambavyo vimewekwa katika maeneo ya barabara, kwenye barabara ya Limuru, kwenye vile vile barabara ya Waiyaki, barabara ya Mombasa Road katika mzunguko wa GM na vile vile katika eneo la Roysambu kwenye barabara ya Thika. Hayo ni baadhi ya maeneo tu ambapo Nairobi na viunga vyake vizuizi vya barabara vimewekwa. Vile vile pia katikati ya jiji la Nairobi maduka yamefungwa na biashara zimefungwa vile vile. Yote hayo tunayaangazia katika matangazo haya, na bila kusahau katika maeneo mengine nchini ambapo tutakuwa tunafuatilia pia matukio ya siku ya leo. Katika eneo la Mombasa, jijini Mombasa, mwenzetu Tobias Chanji amekita kambi kule, atupatie taswira ya jinsi mambo yalivyo kule katika kaunti ya Mombasa. Chanji, unanipata vyema?
Naam, bila shaka Hadia, nimekupata kwa njia iliyomurua kabisa. Tuko katika eneo la Mwembe Tayari, haswa katika barabara ya Kenyatta. Kwa wengi hii ndio barabara ambayo inaelekea jijini Nairobi, na eneo ambalo nipo hapa ndipo abiria huabiri magari ya kuenda Nairobi, kwenda magharibi mwa Kenya, kwenda Rift Valley, bonde la Ufa na kadhalika. Lakini tangu jana hakuna mabasi yoyote ambayo yamekuwa yakielekea Nairobi wala magari, na maduka mengi tu yamesalia kufungwa na vile vile afisi nyingi. Ikumbuke kuwa pia hiyo jana kuna wale vijana ambao walikuja maeneo ya Diani katika ile hafla ya kila mwaka ya Summer Tides na ambao walikosa, walizuiliwa na wengi wameweza kulala katika kituo cha SGR hapa Mombasa na wameweza tu kuabiri alfajiri ya leo. Pia hiyo jana huduma za feri kwa magari zilifungwa kuanzia mwendo wa saa 8 alfajiri hii leo na ziliweza kufunguliwa tu saa 12 alfajiri. Niruhusu tu niweze kuzungumza na baadhi ya wadau kutoka kaunti ya Mombasa na vile vile wale ambao wanahusika na masuala ya usafiri kutuelezea tu hali ipo vipi. Tuanze na majina yako.
Jina langu naitwa Isaki Yasin. Mimi ni mkazi wa hapa Mwembe Tayari ama Mombasa, na leo hii tuko hapa kwa ajili tunataka kuliongelea hili swala la economy yetu ile inayoendelea Mombasa. Mwanzo tuwashukuru kwa vipengeleo vya security. Mombasa yetu kuna amani, lakini shida ni economy. Economy ya Mombasa imeshuka sana sana chini, especially hawa matransporters, na pia tunasikia kama SGR pia inakuja, so hawa ni muhimu sana, maanake hakuna customer sahihi, na hata penye maduka unaona hakuna customer kabisa, kwa shauri hakuna circulation ya pesa. Circulation ya pesa ndio muhimu sana kwa sisi binadamu, na ikiwa hakuna circulation ya pesa, hapo ndio mahali unapata binadamu analeta fitina. Ushaona eh? Fitina inakuja kwa shauri hakuna circulation ya pesa. Ni lazima kuwe na circulation ya pesa kwa mwananchi. Unaona? Na bila circulation ya pesa penye nchi ndio unapata mwananchi atanungunika. Ni kama umemchoke huyu mwananchi. Na once you choke the citizen, then hapo urongo mbali atatapatapa. Thank you.
Sawa sawa, acha mjomba, sogea karibu. Majina yako nani, labda unahudumu gari gani?
Mimi naitwa Victor Piata na hudumu hapa kwa stage. Hii mambo ya maandamano inatuharibia kazi. Kama leo kuanzia asubuhi hakuna kazi tumefanya. Vile walitangaza maandamano ya Saba Saba itakuwa tarehe 7, leo hakuna kazi tumefanya. Hata abiria wale wanatoka sehemu mbalimbali hakuna means vile wanaweza kutoka kule wakuje town wapande magari. Sasa sisi tunaweza kuomba wananchi wale wanahusika kwa maandamano wawachane na mambo ya maandamano kwa sahihi, sababu uchumi wetu pia imeanguka, uchumi iko chini. Tuache maandamano, tufanyeni kazi. Tungoje yule anataka mambo ya siasa 2027 itafika vile katiba yetu inasema. Asante sana.
Kabla nije kwako, acha tuweze kuzungumza na kijana. Tuanze na majina yako, unasemaje?
Okay, mimi naitwa Paul Wilson, mimi nafanya hapo kwa miwani na mimi ni Gen Z, lakini sipendezwi na hizi pilikapilika za maandamano hizi kiukweli.
Vijana wenzangu, mimi nawashauri ndugu zanguni, wajua wakati unakuja kuandamana, jiulize unaandamania nini kwanza? Kisa cha kuandamana ni kipi? Huyu bwana tuko naye, tulimchagua, ndio wengine walimchagua, wenye wako mpigia, lakini mwisho wa siku hatuwezi hizi maandamano, tutakufa njiani tu, lakini bado hataondoka. Mnaandamana, yeye anatoka kule, anabebwa na ndege, yuenda pale kwingine, anawatazama nyinyi kwa TV mkiuawa, mkipigwa marisasi. Unaona ndugu zanguni, tu focus na kazi, tuchapeni kazi, hizo nguvu tuweke kwa kutafuta hela, ndugu yanguni. Asanteni.
Kwa majina naitwa Simon Mnyoki, mimi ni mkazi wa hapa Mombasa, na siwezi furahia kulingana na vile haya maandamano yanatupeleka, manake tukiangalia uchumi wetu uko chini sana. Hivi saizi kutoka asubuhi hakuna usafiri wote ambao umefanyika kuweza kutoka hapa Mombasa kuelekea hadi Nairobi, kwa sababu jana pia shida ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo tungeomba tafadhalini, ikiwa kama itawezekana kwa sasa hivi tuweze kumalisha maandamano ili uchumi wetu uweze kurudi juu. Ukiangalia ofisi nyingi sana za mabasi hapa zimefungwa, maduka pia nao yamefungwa. Kwa hivyo tunaona siku hii ya leo imeenda tu bure. Kwa hivyo ni kumaanisha kuwa kwamba uchumi umeenda chini sana hapa Mombasa. Na
Kuna mama ambaye umemzuia mama huyu.
ni bubu huyu.
Ni bubu. Sasa utaongea vipi? We, mbona mnafanya hivyo jamaa? Ataongea, utaongea baadaye, sawa, nitakuja kwako. Haya, tu sogea karibu, majina yako alafu toa hisia zako.
Kwa jina naitwa Boyo hapo Mwembe Tayari. Mimi ni mkazi hapo Mwembe Tayari hapo. Hii kitu ya leo imetuangamiza kama vijana sana. Tunataka huyu jamaa arekebishe mambo ya maandamano. Afikirie kama rais. Ni mkali mwenzangu, lakini mimi naomba arudi chini kwanza. Sawa, sina mengi sana. Mimi
Tunataka mtu wa mwisho. Haya, majina yako na.
Kwa majina yangu kamili naitwa Jafeth Madheka, ni mkazi wa hapa Mombasa, na hakika kama Gen Z kweli tumeandamana, tunatafuta haki, lakini mahali imefikia sasa ni afadhali tuchape kazi, tuamue kuandamana kwa kuhamasishana, tutafute vitambulisho na kura tunazo kwa wingi. Kama tumejikakamua kumtoa huyu jamaa, tusubirie tu hiyo 2027 asubuhi na mapema tuandamane kwa foleni hapo, tumtoe aende nyumbani.
Haya, shukran. Ni maoni tu kutoka kwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Mombasa kuhusiana na maandamano ya leo ya Saba Saba. Kumbuka kuwa hadi wa sasa maandamano hayajaanza. Kulikuwa tumezungumza na wale watetezi wa kutetea haki za binadamu, wengi wakisema kuwa wamekuwa wakifuatwa na maafisa wa polisi ambao tumeona ni wengi tu katika mji huu wa Mombasa kuhakikisha kuwa hakuna maandamano yote ambayo yanaendelea. Awali walikuwa tumeelezewa kuwa walipeana notisi ya kufanya maandamano haya, ila polisi walikuwa wamesema kuwa hawataruhusu kwa kuwa wamesikia tetesi kuwa maandamano haya yanaweza vamiwa. Lakini kila mahali ambapo tumekuwa tukitembea hisia ni tofauti. Kuna wale ambao wanaunga mkono maandamano haya haswa katika barabara ya Moi ambapo tulikuwa awali. Lakini katika barabara hii kuna wale vile vile ambao wanasema wanataka amani na kadhalika, na wengi wanazungumzia kuhusiana na biashara yao. Kutoka Mombasa nitakuwa nakupeleka hadi Nairobi kwake Suleiman Yeri kutupa taswira kamili ya jinsi mambo yanaendelea.
Shukran sana mwenzangu Tobias Chanji ukiwa katika kaunti ya Mombasa na kujia moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Kitengela, ambapo hali hapa siwezi sema kwamba maandamano ni kwamba ni ya amani. Maandamano hapa yameshuhudia vitoza machozi, magurudumu yakiteketezwa na vile vile urushaji wa mawe kutoka kwa baadhi ya wale vijana ambao wanaandamana hapa leo hii, ikiwa ni siku ya Saba Saba. Wengi wamejitokeza wakilalamikia masuala mbalimbali, lakini taswira ilivyo hapa sasa hivi ni kwamba hali si hali. Magari ya polisi, maafisa wa polisi wameshika doria, kama unavyoona kutoka vikosi mbalimbali vya polisi viko hapa kuhakikisha kwamba vinadumisha amani katika eneo hili la Kitengela, ambapo eneo hili limekuwa likishuhudia maandamano ambayo yamekuwa yakisababisha hasara, vile vile ghadhabu miongoni mwa wenyeji wa eneo hili. Manake kwa sasa hivi katika baadhi ya maeneo ambayo tumetembelea awali, tuelekea katika kituo kile cha stendi ya magari ya umma kuelekea jijini Nairobi ama kuelekea katika miji ya Kajiado na Manga, hakuna magari yoyote ya umma ambayo yako hapa ambayo yanahusika. Wengi ya wale vijana ambao wamekuwa hapa kwa muda uliokuwa mfupi hivi wameweza kutawanywa na maafisa wa polisi ambao wamewamwagia maji haya ambayo yanawasha, vile vile wamewarushia vitoza machozi kuwarudisha Nyuma zaidi ya kwenye vijiji ama kwenye mitaa yao, maanake wengi walikuwa wamejitokeza kwenye barabara hii. Maafisa wa polisi hawaruhusu mtu yoyote ambaye hana shughuli kuwa katika eneo hili kwa sasa hivi, wakihakikisha kwamba eneo hili linabaki tulivu kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi watu ambao ni wengi unawaona hapa ni maafisa wa polisi wakiwa na magari yao, lakini kwa umbali mita karibia kilomita moja kwa mbali kule unaona vijana, hususan eneo hili kama unaelekea upande wa Namanga ndiko ambako unaona vijana wengi wamesimama pande hiyo wakipiga vuvuzela zile kuoneshea dhamira yao ya kutaka kuja barabarani. Ni kukumbusha hivi, awali tulipokuja hapa kulikuwa kumetulia, hususan wakati wa asubuhi ambako kulikuwa na kibaridi baridi, kulikuwa na manyunyu manyunyu ya mvua. Hatukuona ghadhabu zozote ama hatukuona vijana wowote ambao walikuwa wamejitokeza, lakini punde tu ambapo jua limeanza kujitokeza, basi nao vijana wameanza kujitokeza kwa wingi. Wako hapa, maafisa wa polisi hawaruhusu yoyote. Hata huyu unayemwona ni mwendesha bodaboda, alikuwa anajaribu kuelekea pande za Mlolongo, lakini amesimamishwa na akarudishwa pande hizi za nyuma zaidi, na kama iwapo atahitaji basi italazimika apitie nyuma barabara za ndani ndio aweze kutokeza kama alikuwa anaelekea maeneo ya Athi River huko. Kwa sasa hivi hali unavyoiona ni hivi, baadhi ya barabara hapa zimechomwa magurudumu, yameteketezwa, yamewekwa kwenye barabara. Kwa hivyo hakuna usafiri wowote ambao unaendelea hapa, hakuna hata pikipiki, hakuna hata tuktuk ambayo inaruhusiwa kupita hapa. Baadhi ya wakazi tutakuwa tunawatafuta tuweze kuzungumza nao, kuwasikia kauli zao kuhusiana na kuwa na siku kama hii ya leo hapa ambapo imetatiza shughuli nyingi, shughuli za biashara haziendelei hapa, vile vile shughuli nyinginezo zile za kiuchumi pia zimeathirika pakubwa, sio biashara kubwa peke yake, hata wale akina mama mboga wale ambao hufanya biashara ndogo ndogo kwenye vijibanda hapa pembezoni mwa barabara pia hawapo leo hii, kwa sababu wao huwa ni wale ambao huathirika, mali zao huporwa na wale waandamanaji ambao hujitokeza wakati wa maandamano haya. Hadia, nikurudishe kwako kama una swali lolote kuhusu na eneo hili la Kitengela kwa sasa hivi.
Na bila shaka nafikiri taswira uliotuchorea Suleiman Yeri inatosha kwa sasa. Tutakuwa tunarejea kwako baadaye kujua iwapo kuna mengine ambayo yanaendelea hapo na iwapo taswira hiyo imebadilika au la. Nielekee Karatina kule, Clement Masombo anatueleza yanayojiri kule na atuchorea taswira ya jinsi mambo yalivyo katika eneo hilo. Clement Masombo, unanipata vizuri? Habari ya asubuhi.
Naam, shukran sana Hadia. Hizo picha unazoona ni picha za Karatina mjini, na kama tu inavyoonekana kwamba hakuna biashara hata moja, hakuna duka, hakuna kituo cha kuuza petroli, hakuna wale wachuuzi ambao huwa wamejaa hapa kwa siku ya kawaida. Na huo moto uko saizi kando ya barabara, pembeni mwa barabara pande zote mbili. Ni dakika chache zilizopita ni moto ambao ulikuwa katikati ya barabara kabisa, ulikuwa umewashwa na wale vijana ambao wamekuwa hapa, ambao tunaarifiwa kwamba walianza maandamano mapema saa 11 za alfajiri ndipo walipoanza maandamano. Na kwa mbali pia, kwa umbali unaweza sikia milio ya risasi. Hao ni maafisa wa polisi tu wakikabiliana na wale vijana ambao walikuwa wameteka huu mji dakika chache zilizopita, wakiandamana na wamefunga barabara katika sehemu kadhaa. Tulipokuja kutoka mji wa Nyeri kufika hapa Karatina, tumepatana na mahali kama tatu ambapo barabara ilikuwa imefungwa na hawa vijana, na ni kwamba hakuna gari la uchukuzi wa umma ambalo linapita, hakuna shughuli nyingi tu haziendelei, ila kilichofanyika ni kwamba sasa maafisa wa polisi wamefungua pale mahali ambapo kulikuwa kumefungwa na walikuwa wameziba barabara, na sasa kwamba ukija ukifikia mahali ambapo maafisa wa polisi wako wanakuuliza iwapo kweli wewe unaenda shughuli zako halali, basi wanakuruhusu upite. Lakini mtu yeyote ambaye hana shughuli, ambaye anaonekana kwamba pengine anashiriki maandamano, hawataki wakaribiane na wao. Na kwa sasa ni hali tu ndio ilivyo hapa. Wale ambao walikuwa wanaandamana hapa kwa sasa wamefukuzana na maafisa wa polisi, wamesonga katika nyuma ya maduka ya hapa mji wa Karatina. Na kwamba kwa kawaida hii ambayo kuwa mahali ambapo huvutia sana Maandamano kila wakati ambapo kuna tangazo maandamano. Leo ni kama polisi wamewahi kudhibiti hali hapa, ila tunachoweza kuripoti tu kwa sasa ni kwamba biashara zote hapa mji wa Karatina zimefungwa. Nadhani ni kwa hofu tu kutokana na yale ambayo tumekuwa tukishuhudia. Maandamano ya tarehe 25 Juni, kama majuma mawili yaliyopita, ni kwamba hapa pia lile duka kuu la Mathai liliporwa na baadhi ya wale walikuwa wakiandamana hapa, na nafikiri ndio maana wale wafanyabiashara wengi wameona kwamba hakuna haja kufungua biashara zao, manake maandamano huishia kwa njia ambayo sio mzuri. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Maafisa wa polisi hapa leo wamejitokeza kwa wingi, wanasaidiana maafisa walio na sare rasmi za polisi na vile vile wengine ambao wamevalia nguo za raia, nguo za kawaida ambao wako hapa. Kwa hivyo tukitoka hapa sisi tutaelekea tunaarifiwa kwamba eneo la Kibingoti ukikaribia Makutano, ambao pia ni katikati tu ya hii barabara kuu ya Nairobi kuja Nyeri. Tunaarifiwa kwamba kuanzia mwendo kama saa 10 za alfajiri hivi vijana walikuwa wamefunga eneo hilo kwa maandamano ya Saba Saba. Tukitoka hapa tutajaribu kuona iwapo tutapata fursa ya kupita vile vituo ambavyo vimewekwa vya kufunga barabara, tufike hapo na tujuze watazamaji wetu jinsi hali ilivyo katika maeneo mengine ya ukanda huu wa kati ya nchi. Hadia.
Bila shaka Clement Masombo, asante sana. Tutakuwa tunasubiria kusikia hayo kutoka kaunti ya Nyeri, iwapo maandamano sehemu nyinginezo yameweza kufanyika, na vile vile kama ulivyotaja vizuizi vimewekwa katika barabara hiyo, na utakuwa unatujuza baadaye zaidi unapoendelea kufanya mizunguko katika sehemu hiyo. Na Davis Mberia amekita kambi eneo la Githurai. Tumeona moshi ukifuka katika eneo hilo. Tuungane na Mberia atujuze ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa. Davis. Naam, tunapomtafuta Davis Mberia, mtazamaji, studioni nitakuwa nazungumza na wadau hapa ambao nimeungana nao. Upande wangu wa kulia karibu na mimi ni Daktari Samuel Kitilewa ambaye yeye ni mmojawapo wa wadau ambao watakuwa wanatufahamisha zaidi kuhusiana na yaliyojiri miaka 35 iliyopita na tofauti iko wapi kwa shughuli ambazo tunaziona sasa katika maandamano yanayochipuka humu nchini. Pia nimeungana na meja mstaafu Mwithi Peter Sami ambaye kama jina lake lilivyotaja yeye ni meja mstaafu. Kwa hivyo ana mengi ambayo atakuwa anatusimulia kuhusiana na kumbukizi za Saba Saba. Na pia nimeungana na Kamau Dia Mama ambaye yeye ni mtetezi wa vijana na atakuwa anawasilisha sauti ya vijana, hususan wale vijana wa Gen Z. Tutakuwa tunazungumza nao na kuweza kujua ni yapi ambayo yanazunguka maandamano ya Saba Saba. Labda tukisubiri kuungana na Davis, nipate tu kauli zao. Karibuni sana studioni.
Asante sana
Asante sana.
Na nikianza na Daktari Kitilewa ambaye yupo karibu na mimi mkono wangu wa kulia.
Madam Hidaya.
Safari yako kufika studioni ilikuwaje?
Asante sana kwa kunipatia nafasi hii ya kuwa hapa. Safari yangu ya kufika hapa kwenye studio hii ya KTN ilianza mapema sana. Niliamka kama saa 10:30, nikajiandaa, saa 12 ilikuwa niko tayari, na ilipofika kama saa 1:30 nikatafuta Uber. Kwa bahati nzuri nikapata, nikaanza safari ya kufika hapa, lakini hapo njiani kulikuwa na polisi wengi sana, wakanisimamisha, alafu nikatoa kadi yangu ya kama humanitarian diplomatic chaplain ambayo ni let pass. So walipoona mimi ninahudumu katika nyanja za kuhudumia wanadamu wakaniruhusu kupita.
Nafikiri leo vile vitambulisho vya kazi vilikuwa vinatumika sana. Meja mstaafu, historia yako ilikuwa ni gani kufika studioni barabarani?
Madam Hidaya, wacha nishukuru kituo hichi cha Standard Group kwa kutualika kuja kutoa mambo kuhusu siku hii ya leo kama wazee. Mimi naishi Ongata Rongai ambayo inasemekana diaspora, lakini tuko karibu na Nairobi. Kutoka kwangu hadi mahali nipata gari ya uchukuzi ni kama dakika 20. Niliamka kama ndugu yangu Samuel saa 10:30. Hii ni uzalendo, kuitikia mwito. Kuja pale magari yalikuwa machache pale kituo chetu cha Tumaini, cha Clean Shelf. Magari, lakini bahati kudra yake Mwenyezi Mungu nikapata matatu.
Nikaiabiri na wenzangu. Tukaja kufikia Tumaini, tukaambiwa hapa hatuwezi tukapita.
Hakuna kupita.
Niliona askari kwa vikundi wamejiandaa vilivyo kujitahidi kuweka usalama, na walikuwa wazungumzi na mtu. Basi dereva akatuambia tushike njia Kataka ambayo inapitia Karen. Tukaja kufika Karen karibu na ile daraja la chini, tukakuta umati mwingi wa watu sana pale. Wengine wanatoka kazini Nairobi, wengine wanataka kwenda. Maafisa walikuwa watano pale, na wacha niseme ukweli, wale maafisa walikuwa wanatusikiza vizuri. Sijui ni kwa vile huyu CS Murkomen jana alisema askari wote wakae kama njiwa. Hadaya, njiwa ni ndege ambaye anaashiria amani. Ana weupe wake ule wa amani. Basi walikuwa watulivu sana, wakaturuhusu tukapita, tukakuja njia ya Karen, tukakuta magari hakuna. Tulipofika pale Madaraka ndio tulikuta kizuizi kikubwa sana, kuna mtu alikuwa anapita. Lakini kama vile usema Hidaya, hii kadi yetu imenisaidia mimi, nikaitoa tukaelekezwa. Kuna kuwa gari ya GK pale ikatupa lift, tulikuwa wawili, mmoja ni daktari anafanya kazi nafikiri Karen kule sehemu zile, na tukapita kuja pale tukakuta mwindi mmoja Bamji akatupa lift mpaka hapa. Hali ilikuwa tete, na kwa kweli ni hali ya kusikitisha ikiwa hali kama hii inaweza kuendelea, lakini tuiombee taifa.
Naam. Bila shaka. Kamau, ilikuwaje safari yako kufika studio? Tunajua vizuizi ni vingi leo barabarani.
Asante sana Hadia. Mimi ni kama safari yangu haijakuwa na maneno mengi kwa sababu nimetoka kule kwetu Mau Narok, na Mau Narok iko Nakuru County. Sasa mimi niliamka saa 9 nikapanda matatu na nikafika huku karibu 6 am na nikakuja mpaka hapa. Mimi nimekuwa around, sijapata vizuizi, sijapatana na askari, lakini baadaye wenzangu ambao wako nyuma yangu ndo wananiambia barabara zimefungwa na hawawezi pita.
Hukupata vizuizi? Zimefungwa.
Sasa nashangaa mbona barabara zifungwe na sisi vijana tuko na amani.
Nafikiri ndio mshangao ambao kila mtu ameamka nao asubuhi ya leo, mtazamaji. Lakini tupate taswira ya jinsi Githurai ilivyo. Davis Mary anaarifiwa sasa yupo tayari kutueleza yanayojiri kule Githurai. Davis.
Tupo katika mtaa wa Githurai, kaunti ya Nairobi, na hapa hali ni tete zaidi. Moshi unafuka kutokana na matairi ya gari ambayo yaliashwa dakika chache zilizopita na waandamanaji hapa, na maafisa wa polisi wameweza kufika kitengo cha GSU na wakaweza kutupa vitoa machozi, lakini hata hivyo waandamanaji hapa bwana hawajakata tamaa, wanaonekana hasa kupata chachu ile ya moshi huo wa vitoa machozi unawapea hasira zaidi, na wameapa kwamba liwe liwalo watakuwa wanaandamana na liwe liwalo watakuwa wanapigania haki zao. Barabara hii, hali ya usafiri na shughuli zote za usafiri zimekatizwa. Nilipofika hapa mapema asubuhi, sijaona gari lolote la abiria kutoka eneo la Thika na pia kutoka hasa jijini Nairobi. Na mapema hii leo pia wale wasafiri ambao walikuwa wanakwenda kazini wamelazimika hasa kutembea kutokana tu na hali ya bila shaka pale usafiri kuweza kukatizwa zaidi. Na tayari yale magari na zile lori za pale asasi za usalama zinaendelea kufika hapa. Maafisa wa polisi wanaendelea kuongezeka, na pia upande mwingine vitoa machozi vinazidi hasa kutupwa eneo hili. Nitakuwa nazungumza tu na baadhi tu ya wale waandamanaji waweze kuniambia ni nini hasa kinafanya wanaandamana hii leo siku ya Saba Saba. Hujambo na karibu kwenye KTN. Niambie tu jina lako na leo wewe kama kijana umejitokeza kuandamana siku ya Saba Saba, hali vipi?
Saba Saba. Kwa majina naitwa S-Boy.
Mbona unaandamana?
Lazima tuandamane.
Unapambania nini wewe kama kijana? Unapambania nini kama wewe kijana?
Nchi yetu.
Huyo ni baadhi tu ya vijana hapa ambao wanaandamana, na pakubwa hali pia ya pale shughuli ya biashara imeweza kukatizwa pakubwa, na wanasema kwamba liwe liwalo lazima waweze. Kaka, umepiga pale bendera yako na pakubwa unaandamana, unaandamania nini bwana?
Yes. Ya Kenya.
Kasongo must go. Ruto anaweza jengaje kanisa bilioni kama 3? Kanisa State House. Na tuna kiroma huku chini. Na anajenga nyumba at kanisa ya bilioni 2 sijui na ngapi. Hatuwezi kubali. Ni one term. One term. One term.
Tumehangaika bana. Wakenya wamesoma lakini hakuna job.
Hatuna kazi.
Only one term bro, uende.
Ni bila shaka waandamanaji hao Hadia, na iwapo mpiga picha wangu Cosmas atakupa tu upande mwingine, kuna wale ambao hawaandamani, wametulia tuli wakiangalia tu jinsi shughuli hii inavyoendelea, na bila shaka ni hali ambayo imeweza kugubika eneo hili la Githurai, na pakubwa maafisa wa polisi hao wanaendelea kuja upande niliko, wanatupa vitoa machozi. Na hapo awali pia pale chini katika mzunguko huo wa Githurai, vijana walikuwa tayari wameziba ile barabara ya kuingia mitaani humo na pia kutoka eneo la Thika. Kwa hivyo tupo hapa na hii ndio hali, maafisa wa polisi wamejitokeza, vijana nao wamejitokeza. Ni mchezo wa paka na panya, na kila mmoja anataka aweze kushinda upande wake, kila mmoja anavuta upande wake. Kwa hivyo ndio hali ilivyo Hadia, na tutakuwa tunaangazia pande zingine, tuone hali ni vipi upande wa Kasarani, upande bila shaka wa pale katika makao makuu ya GSU ambako tulianzia mapema asubuhi. Pia pale barabara ilikuwa imefungwa, wale ambao walikuwa wanakwenda kazini asubuhi walikuwa wanafanyiwa hasa ukaguzi rasmi kutambua kwamba unakwenda wapi na wewe ni nani, na lazima utoe udhibitisho wa bila shaka zile kadi za kazini kuhakikisha kwamba wewe ni si mwandamanaji. Kwa hivyo tupo hapa, vitoa machozi vinatupwa pale, na ndio hali ambayo ipo hapa eneo la Githurai. Na pia wakazi hapo wananiambia kwamba maandamano yataanza rasmi na yatashika zaidi wakati siku inaendelea kwenda mida ya saa 9, mida ya saa 10. Kwa hivyo ndio hali ilivyo sasa hivi Hadia.
Naam, Beri, asante sana kwa muktasari huo wa kutuchorea taswira ya jinsi Githurai ilivyo siku ya leo ya maandamano ya Saba Saba. Tuungane na Bramwell Bwire. Nimeona baadhi ya waandamanaji wakiruka kamba pale Kisii. Sijui ni kwa ajili ya nini, lakini Bramwell Bwire atakuwa anatujuza yanayojiri pale katika kaunti ya Kisii. Bwire.
Shukran sana Hadia, ulivyosema kweli, tuko hapa katikati mwa mji wa Kisii. Hapa tulipo ni katika ule mzunguko wa Capital, mzunguko ambao kila siku kunapokuwepo maandamano katika mji huu wa Kisii, maandamano yote huanzia hapa. Leo hali tofauti kidogo na kule aliko mwenzangu Mberia, ni kwamba mji wa Kisii kwa kiwango fulani kuna utulivu wa aina yake. Vijana walifika hapa mapema kidogo kuweza kuanza yale maandamano ya Saba Saba, lakini walipofika hapa wakakutana na ukuta. Ukuta si wa mjengo, bali ukuta wa maafisa wa polisi ambao walikuwa tayari washafika hapa kwenye mzunguko huu wa Capital kuweza tu kushika doria wakiwa wamevalia yale magwanda yao rasmi ya kuhakikisha kwamba iwapo kutakuwepo mchecheto wowote ule wataweza kukabiliana vilivyo na vijana hao. Kumbuka kwamba utayari huu wa maafisa wa polisi umetokana na yale maandamano ya wiki jana siku ya Jumatano, ambapo waliweza kukongamana hapa vijana katika mzunguko huu wa Capital wiki jana kuweza kuadhimisha yale maandamano ya kusherehekea ama kuadhimisha yale maandamano yaliyotokea mwaka 2024 walipouawa vijana 60 katika yale maandamano ya Gen Z. Cha msingi ni kueleze kwamba kuna vijana ambao wamekongamana hapa, mamia ya vijana wapo katika mzunguko huu wa Capital, na vile vile njia zote za kuingia katika mji huu wa Kisii utaweza kushuhudia kuna vijana ambao wameweza kufika tu pale kuweza kusherehekea ama kuweza kuadhimisha, wenyewe wanavyosema kwamba wamekuja hapa kuadhimisha wale mashujaa waliopigania uhuru katika taifa hili. Kumbuka kwamba maandamano haya hayapo jinsi yalivyokuwa labda yakitarajiwa, lakini hapa Kisii chochote chaweza kutokea muda wowote kutokea hapa. Lakini labda Hadia, unipatie tu muda niseme na baadhi ya wale ambao wako hapa watueleze labda nini ambacho kimeweza kujiri. Utatueleza jina lako na utueleze hii leo umefika katikati ya mji wa Kisii, hali iko vipi? Wewe kama bodaboda mmeweza kuendeleza shughuli zenu?
Asante. Kwa majina naitwa Vincent Atuti. Nakaa hapa mjini Kisii town.
Naona tu usalama uko sawa, lakini watu wanaendelea kujaajaa ndo waanze maandamano. Sasa sisi tunaomba tu.
Shughuli zako za biashara leo ziko vipi?
Oh, leo sioni kama kuna kazi, watu wamefunga biashara. Sasa kazi ni ngumu. Sasa pia sisi tunaumia kama wafanya biashara.
Labda tuongee nawe, tageuka kidogo uangalie kule, utueleze labda unaitwa nani, mbona umekuja hapa katikati ya mji wa Kisii leo?
Mimi naitwa Christopher Ogaro. Tuko hapa Kisii, hapa Capital. Tumechoka na hii uongozi eh. Gharama ya maisha iko juu, kila kitu iko juu eh. Na wanasema ya kwamba ati tunafandiwa kuja hapa. Hao ni wananchi wenyewe ambao wameamua kuja hapa kwa sababu wanataka maisha ikue sawa eh. Watu mnasemaje? Watu mnasemaje? Ni one time, hata wamesikia.
Haya, tumsikize huyo bwana. Wewe unasemaje? Mbona umekuja hapa?
Kenya mimi nasema mimi ukweli, naitwa Evans Osongo. Kenya nasemango sema ukweli, mimi maisha yametukalia ngumu. Tafadhali, kama Ruto hataki kufanyia wananchi kazi, at least ajiuzulu. Tumechoka, tumechoka. Tumechoka kusema kwa tumechoka. Hata kutaka Murkomen alisema Aragia akipatikana polisi anapewa risasi. Waje tu tukufe Kenya wote, apakie Murkomen na Uhuru na.
Haya, wewe mzee unasemaje? Mbona leo umekuja hapa? Haya, haya. Haya, haya.
Na mtazamaji, hayo ni matukio yanayojiri mjini Kisii kwa sasa. Tutakuwa tunaungana na Bramwell Bwire hapo baadaye, lakini kama alivyotueleza hali ni tulivu pale katikati ya jiji ama mji wa Kisii katika mzunguko wa Capital, ambapo maafisa wa polisi wamekita kambi na kushika doria pale, na pia tumeona waandamanaji wamejitokeza pale, lakini hakuna mshike mshike na vurugu yoyote ambayo inashuhudiwa pale mjini Kisii. Hali ni tulivu licha ya waandamanaji kujitokeza kwa wingi. Hapo awali tulikuwa tumezungumza na Yeri kutoka Kitengela, nafikiri tukaona hali ilivyokuwa hapo. Matairi yalikuwa yamewashwa katikati ya barabara, moshi ulikuwa umeanikiza hewani katika eneo hilo. Chanji pia alikuwa ametueleza kulivyo Mombasa, utulivu ulikuwa upo kwa kiasi kikubwa katika eneo la Mombasa. Naarifiwa Alan Ochanda yupo tayari atujuze hali ilivyo kule tuweze kupata taswira.
Naam, Hadia, kama tu ulivyotaja ni kwamba hapa mjini Kakamega tangia asubuhi pamekuwa na utulivu, ila ukitizama nyuma yangu mzunguko huu kwenye barabara kuu ya Kisumu Kakamega ndipo ambapo wale maafisa wa usalama walikuwa wameweza kukita kambi. Kwa sasa wameweza kutawanyika, ni wachache tu wa kuhesabika ambao kwa sasa wapo, ila upande ule mwingine ndipo ambapo kuna ile bustani ya Muliro ambayo kwa kawaida wakati wa maandamano hapa mjini Kakamega huwa eneo ambalo watu hukongamana, wale ambao ni waandamanaji hukongamana, na kwa hivyo kuanzia saa 1:30 kufikia sasa eneo hilo limeweza kuweza kudhibitiwa na wale maafisa wa usalama, ambapo hawajaweza kuwa wakiweza kuruhusiwa kuweza kutumia uga ama bustani ile kwa pengine kwa mipango yao ya kuweza kuandamana. Ila ikumbuke kwamba maadhimisho ya Saba Saba huwa ni yale maadhimisho ama kumbukumbu za ule mchakato kupigania uhuru wa vyama vingi na uliweza kuafikiwa mwaka 1990. Ila kuanzia hapo kila tarehe 7 mwezi wa 7 wale ambao ni Wakenya ama wakereketo wa vyama vingi vya kisiasa wamekuwa wakiweza kuadhimisha kumbukumbu hizo. Ila mwaka huu inaonekana kuwa tofauti, ambapo pengine yale maandamano ya kizazi cha Gen Z ambayo yamekuwa yakiweza kushuhudiwa katika siku za hivi karibuni, ya juzi sana yakiwa juma jana, ambapo wale ambao ni wafanya biashara hapa mjini Kakamega na miji mingine waliweza pengine kuingia hasara baada ya wale ambao ni wahalifu waliopenyeza yale maandamano ya kizazi cha Gen Z walipoweza kuingia na kuweza kupora mali, kuharibu mali. Na hivyo ukitizama leo pengine ndiyo sababu ya wale maafisa wa usalama kuweza kufika siku ya Saba Saba ambayo kwa kawaida huwa haiwi hivi. Ila tuweze kuzungumza nao ambao ni wakazi wa Kakamega hapa, watueleze kwa kina. Pengine nyinyi kama wakazi wa Kakamega, jina lako utueleze kila siku ya Saba Saba kila mwaka huwa kawaida, ila hii leo pamekuwa na wale maafisa wa usalama mitaani. Kulingana na wewe, pengine maafisa wa usalama kufika mitaani inaonyesha nini na nyinyi kwa kulingana nanyi kama wakazi wa Kakamega?
Mi kwa majina naitwa Msungu Ngaira, ni kwa mkaaji wa Kakamega, ni pia mfanyibiashara. Nitasema kwamba kwa sababu gani wa maafisa wa usalama wamekuja siku ya Saba Saba. Kuna wakora wamehijack maandamano kwa hii nchi yetu, So siku ya maandamano kuna wakora ambao wanatumia hii fursa kupora na kuharibu mali. Hiyo ndio imechangia sana maafisa wa usalama kukua. Hata ukiangalia mjini kuna watu wengi wamefunga biashara yao kuhofia kuporwa. Hakuna mtu anahofia maandamano, watu wanahofia tu mambo ya kupora. Kama maandamano hata yaingiliwa na wahuni, sisi hatutaona haja ya maaskari kukua na watu kufunga biashara.
Ukitizama kwa kawaida Saba Saba huwa ni maadhimisho ya kumbukumbu za kupigania vyama vingi. Mwaka huu unaona kana kwamba pengine historia hiyo itakuwa ikiweza kumezwa na haya pengine maandamano ambayo sasa yamekuwa ya pengine kizazi cha Gen Z wakipata fursa wanaandamana, itakuwa ikiweza kumezwa na pengine miaka ya halafu pakosekane kuwepo na maadhimisho ya Saba Saba.
Saba Saba sidhani kama itamezwa, ni ile tu kwa sababu leo wakora ndio wamefanya siku ya leo haijaadhimishwa vizuri. Nafikiri hapo mbeleni tukipata watu ambao wako waaminifu, wako honest na madiscussion yao, kwa hasa wanasiasa. Unajua wanasiasa ndio wamefanya leo tuja celebrate hii Saba Saba vizuri, kwa sababu wanasiasa wengi wamekuwa ni wakora, wanataka kutumia hii nafasi kujinufaisha kibinafsi. Lakini Saba Saba ilikuwa inatukumbusha ukombozi na mapigano ya wale walioanzisha kutetea demokrasia na uhuru wa hii Kenya. Lakini sasa kuna wakora wengine wamejitokeza katikati kutaka kufanya biashara katika hii mambo ya ukombozi, ambayo ndio imetusikitisha sisi haswa wananchi wa kawaida. Nafikiri next tutafanya vizuri, kwa sababu nafikiri hao wakora tutawatoa, tutawataja.
Naam.
Siku itafika tutasema fulani we ni mkora, hatufai kukuona hapa.
Sawa sawa. Naam, asante. Tuweze kupatia mwingine hapa pia dakika mbili tatu hivi. Jina na pengine unahisi namna gani pengine siku kama ya Saba Saba hii imeweza pengine sasa kugeuzwa na kuna hofu nchini kwenye miji mikuu, na sasa maafisa wa usalama wako mitaani, shughuli pengine zimeweza kuwa zikilemazwa. Nyinyi kama wakazi wa Kakamega, pengine maoni yenu ni yepi kuhusiana na yale maadhimisho ya Saba Saba kuweza pengine kuchanganywa na yale maandamano ya Gen Z na pengine kuweza kuharibu mambo yote?
Asante. Mi naitwa Collins Lumumba nikiwa kiongozi wa vijana nchini Kenya na mimi ni senior Gen Z. Leo siku ya leo inakutanisha vizazi viwili. Hii two generations, one ni wale walileta ile mambo ya multipartyism. Sisi Gen Z ni wale ambao tunataka serikali ikuwe accountable kwa yale mambo ambayo tunaona haifanyi vyema. Kwa hivyo kitu ya kwanza ningesema hivi, asanteni sana kwa wale walileta Saba Saba. Manake tuliletewa vyama vingi ambapo vyama vingi vilileta rais wao wa kwanza akiwa Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alileta free education. Mwai Kibaki ameleta hii katiba mpya ambayo unaona kuna county. Hizi counties zimeleta ajira nyingi sana. Kwa hivyo Saba Saba walitenda yao, asanteni.
Sawa sawa, pengine
Sisi watu wa Gen Z tunasema hivi, naomba kuambia president hivi.
fupi sana.
Asante sana. Nasema hivi Mr. President, a chameleon that wants to avoid a burning bush must avoid the walking style of its ancestors. That means, Mr. President, hurry up na tuwe vijana tupewe nafasi yetu aweze kushughulikia mambo yetu ya vijana. So dakta.
Sawa sawa, na pengine wa mwisho tu aweze kufika hapa, jina na pengine maoni yako kuhusu, au utazungumza kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Mnahisi namna gani kwamba pengine siku ya Saba Saba inaweza kuchanganywa na maandamano na pengine kuweza kuchanganya kila kitu?
Kwa majina naitwa Mandela Lumiti, mkazi hapa Kakamega County. Ndio tunahisi kuna wakora wameingilia mpango mzima wa Saba Saba, lakini lengo letu ilikuwa leo kama wa vijana wa Kenya, vijana wapendwa, lengo letu leo ilikuwa ni ku commemorate our forefathers who fought for this nation. And I think so far Gen Zs we are very nini, tuko na amani. Tunataka tutembee town polepole tukiimba nyimbo za mashujaa wetu tukisema Kenya has gone forward.
Naam, asante. Kwa sababu ya muda, pengine tutakuwa tukiweza kuzungumza nanyi baadaye, ila ukiweza kuwasikiza tu wenyewe wanasema kwamba maandamano yenyewe ni sawa, Saba Saba iache iweze kuadhimishwa, ila pengine wakichanganya watakuwa wakiweza kuharibu mchuzi wenyewe, wengine wakiwa na misemo pengine sijui kamili ama namna gani waweze kuwa wakiweza kubadilisha mtindo wa kutembea, ila eneo la Kakamega hapa haijaweza kuweza kushuhudiwa lolote la mno la kuweza pengine kuhitilafiana na usalama ama pengine Sekta ya biashara ama pengine chochote kile, ila kuna hofu ile ya kiwango chake ambapo pengine shughuli si za kawaida, ni za kiwango cha chini. Ila baadaye tutakuwa bado tukiweza kuwajuza wale ambao ni watazamaji wetu kila linapotendeka hapa mjini Kakamega na pengine katika miji mingine hapa eneo la magharibi.
Naam, asante sana kwa kutupatia muktasari wa jinsi mambo yalivyo katika kaunti ya Kakamega, na tutakuwa tunaendelea kufuatilia matukio hayo katika maeneo mbalimbali. Naarifiwa kwamba Ray Muthe amekita kambi katika eneo la Kawangware. Sijui kama anatupata vyema, atupatie taswira ya jinsi mambo yalivyo huko.
Hujambo Hadia, tunakuja kwako kutoka Kawangware, eneo la Deliverance, na utaniruhusu niweze kuzungumza kwa lugha ya Kizungu ili niweze kueleweka kwa urahisi. 35 years ago, on a day like this in 1990, the government oversaw the arrest of over 1,000 youth who were agitating for the multi-party democracy in this country. And now today, we are here to try and find out what exactly is the push for this year's Saba Saba. And I'm joined here by some of the youth we found here. Just before we speak to them, is that the roads coming here were quite clean on and onto this area of Kawangware, right here in Deliverance. The roads were quite clean because, I mean, there was no traffic, unusual, which is very unusual of Nairobi. Of course, coming here, there was very little movement. We came all the way from Ngong Road. Ngong Road was quite clean as well. And so now we want to hear from the youths here on why they have not really turned up for the protest, because we have seen police barricading parts of the entry into the CBD and exits of the CBD as well. So we want to understand, tuambie jina lako na utuambie msukumo wako wa Saba Saba mwaka huu ni nini?
Sawa, mimi naitwa Abdulaziz. Msukumo Saba Saba ni tumekosa kazi hapa hivi Kawangware. Hatuna kazi si kama wana bodaboda. Sasa sisi tunahangaika hapa, kazi hatuna, unaona? Na hapa hivi inafaa tusimame tu mkutano moja. Vijana wetu bwana wanataka kazi, unaona?
Tunataka kazi.
Kazi ndio kitu ya maana.
Tunataka kazi. Huyu jamaa alete kazi.
Sisi wote kazi tu ndio kitu ya maana.
Na unahisi kwamba wanasiasa wametokea wakasema kwamba, kama mwanasiasa wa Lang'ata alitokea jana akasema kwamba vijana wanatumika na wanasiasa katika kufanya mambo ya kama kule kuwa goons. Unaonaje kuhusu jambo hilo?
Sisi sasa tunaona hawa goons wametumwa, sisi ni wale sisi tunataka kazi. Na sisi ni one time, na sisi kazi pekee yake tunataka. Hao wengine wa goons hata tunamalizana nao hapa Kawangware. Kama kwa Kawangware tunamalizana nao. Kama yuko huku one time ni mbele mbele, kazi tunataka tu siku zote.
Naomba nizungumze jina lako na kazi yako leo. Naona wewe ni mtu wa bodaboda, kazi yako imeathirika lini, vipi leo?
Yeah, mimi kwa majina naitwa Top Shota. Mimi ni mtu wa bodaboda. Nimeathirika sana kama mwana bodaboda hii mtaa Kawangware. Sijafanya kazi leo, hata sijui familia itakula nini bana. Huyu jamaa ajikaze, asukume kazi ikuje, tuache hii maandamano ndo tuendelee. Unaona vijana hatuna kazi, that's why kila saa unaona ni maandamano, kila mtu ako kwa street.
Tuishi kwa amani.
One time, one time, unaona
Tuishi kwa amani.
Juma lililopita tuliona kwamba vijana walikuwa wanatumia bodaboda, na majuma mawili pia yaliyopita vijana walikuwa wanatumia bodaboda kubeba wale vijana ambao walikuwa wanasemekana ni goons kwenda kuharibu biashara. Ni ukweli ama ni
hiyo ni uongo. Hakuna bodaboda yoyote ilitumika kubeba goons. Hiyo ni urongo hiyo. Wana bodaboda hii mtaa wanafanya kazi, wanatafutia familia zao, hawana hiyo time ya kwenda kuzunguka huko na hakuna kazi wanapewa.
Zingekuwa zimechomwa.
Unaona? So hiyo bodaboda inatumika kufanya kazi.
sawa? Your message to the Gen Z and to the people participating in the protests today and the political class of this country.
We want to work.
Okay, my message is let's participate in this protest, but ikuwe maandamano ya amani, one time.
Lakini nataka kazi, kazi, kazi.
Tunataka kazi. That's why tunakuja maandamano.
Apatie watu kila mtu kazi, kazi ndio kitu ya maana.
Kazi lazima.
One time, kazi ndio kitu ya maana.
Bila kazi tutaandamana mpaka miaka iishe.
All right. There you have it. That is the situation here in Kawangware. Business is moving as usual. We saw a bit of traffic disruption, of course, from the police roadblocks that have been mounted outside the CBD, heading over to here, all the way from Ngong Road, just around Nairobi Funeral Home. Cars were being turned back from Mbagathi to turn back round the roundabouts of KMTC back to Mbagathi, and other cars were being allowed to go on Ngong Road. But as it were, cars are not being allowed to move past that roadblock all the way to Valley Road and to the CBD. But that is pretty much the situation here at Kawangware. We'll be doing a spot check here. Most businesses look like they are going on as usual, except for a few here and there which are closed.
But generally, the situation is as is. We've seen a lot of youth around here, most of them boda boda operators, unable to operate because there's not a flow of traffic, there's no flow of people. A lot of hardwares, butcheries, and even clubs here are closed. And pretty much that is the effect of these demonstrations. We have not seen any tear gas being hurled. We have not seen any kind of police officers patrolling these areas. But just as you exit the CBD from the Junction Mall all the way to here where we are standing, there was no police presence as much. But on the roundabouts and most of the exit and entries to town, there was a lot of police presence, Hadia.
Asante sana Raymond Mudhe akiwa anatupatia taswira ya jinsi mambo yalivyo katika eneo la Kawangware, na tumepata kauli za baadhi ya vijana ambao wapo katika eneo hilo wakisema kwamba barabara ya Ngong kuelekea eneo la Kawangware ilikuwa ni safi na hawakupata vizuizi vyovyote barabarani kuelekea sehemu hiyo, na pia hali ya utulivu imeonekana ikiwa imechukua mkondo katika eneo hilo la Kawangware. Sijui mambo yapoje katika kaunti ya Nakuru. Ken Gashuhi, unanipata?
Na kupata vizuri sana Hadia, niko hapa katika eneo la London, katika ile eneo bunge la Nakuru Magharibi, ambapo tumepiga kambi katika ama kando ya barabara kuu ya Nakuru kuelekea Marigat, ambapo kama mnavyoona hapa nyuma yetu ni kuna kizuizi ambacho maafisa wa polisi wameweza kuweka hapa ili kuhakikisha kwamba wanakagua magari. Ni kizuizi ambacho kwa kawaida hakikuangi, huwa hakiwi hapa, lakini siku ya leo kizuizi hiki kimewekwa ili kukagua magari ambayo yanaweza kupita hapa, haswa yale magari ambayo yanaelekea katikati ya jiji la Nakuru na haswa yale magari ya uchukuzi. Na hili ni kutokana na ile kulikuwa na uvumi kwamba kuna vijana ama makundi ya vijana ambao wataweza kusafirishwa kutoka maeneo tofauti ya Rongai ama mahali kwingine katika kaunti ya Baringo, ambayo hii ndiyo njia ambayo vijana hao wangetumia. Na sasa maafisa wa polisi wameweza kuweka kizuizi hiki hapa katika eneo hili. Kila msafiri ama kila anayeendesha gari anayepita hapa lazima asimame ili gari likaguliwe, na pia pale wanaweza kuangalia pengine yale magari yamebeba nini kuelekea katikati ya jiji la Nakuru. Kama unavyoona, kama hili gari ni la mtu binafsi, lakini lazima wasimame hapa ili waweze kukaguliwa, waulizwe maswali kadhaa, waangaliwe ni watu wa aina gani na pengine wanaelekea wapi, ni shughuli gani ambazo zinaweza kuwaleta hapa jiji la Nakuru. Ni swala ambalo limeibuka kutokana na ile hofu kwamba hii siku ya Saba Saba itageuka kutoka ni siku ya kumbukumbu ya Saba Saba hadi maandamano ambayo pengine yatakuwa na ghasia. Lakini tulipokuwa pale mjini katikati ya jiji la Nakuru tuliweza kufahamu ama kushuhudia kwamba biashara nyingi ama biashara karibu zote zimeweza kufungwa, ila zile ambazo zimeweza kutafuta askari ambao wanalinda zile biashara. Lakini pia kuna wale wanabiashara ambao pia wameweza kupiga kambi nje ya biashara zao wakiwa wamebeba rungu na vifaa vingine ama silaha zingine ili kuhakikisha kwamba wale vijana ambao watajaribu kuvamia zile biashara zao pengine wataweza kuzuiliwa. Ni kutokana na kile kilishuhudiwa mapema mwezi uliopita ambapo baadhi ya biashara ziliweza kuvamiwa na kuharibiwa na vijana ambao waliweza kuiba bidhaa na pengine hata kuchoma baadhi ya majengo hapa jiji la Nakuru. Na haya siku ya leo ikiwa siku ya kuadhimisha siku ya Saba Saba, pengine bado tuko na ile sintofahamu ya kwamba kuna uwezekano hii siku itabadilika na kuwa siku ya maandamano, ila si lengo hilo, sio lengo kuu la siku ya leo. Tuliweza kuzungumza na baadhi ya wanabiashara wakaweza kutueleza kwamba waliweza kukadiria hasara ya juu sana ya mamilioni ya pesa wakati ama siku tarehe 25 mwezi Juni, na ni kutokana na yale maandamano ya Gen Z ambayo yaliweza kufanyika. Na leo wameeleza kwamba hawawezi wakachukua nafasi yoyote ile ya na wanahakikisha kwamba usalama wa biashara zao umehakikishwa, wakisema kuwa lazima pia wachangie katika kuhakikisha biashara zao zimelindwa, wakitaja kwamba baadhi ya biashara ziliweza kuporwa wakati maafisa wa polisi walikuwepo. Hapa tulipo katika eneo la London, bado magari yanaendelea kufanyiwa ukaguzi na maafisa wa polisi ili kuhakikisha kwamba makundi ya vijana ambao wanaweza kuwa wamepangwa kwenda kusababisha ghasia katikati ya jiji la Nakuru hayataweza kufika pale. Lakini kwa sasa tunarejea kwako studioni Hadia.
Naam, asante mwenzangu Gashuhi kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nakuru akitueleza mambo yalivyo eneo hilo. Tutakuwa tunaendelea kupata kauli kutoka kwa wenzetu ambao wamekita kambi maeneo mbalimbali kote nchini tukifuatilia matukio ya leo siku ya Saba Saba. Tukirejea hapa studioni ambapo nimeungana na Daktari Samuel Kiti leo ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu, pia vile vile yeye ni mpatanishi, yani mediator na mwanadiplomasia akiwa ana elimu na tajriba katika sehemu hiyo. Na vile vile pia nimeungana na mstaafu Meja Mwithi Peter Sami ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, mbali na kuwa yeye ni meja mstaafu. Na vile vile pia nimeungana na Kamau Dia Mama ambaye yeye ni kijana na ni mtetezi wa masuala ya vijana. Tukianza mazungumzo rasmi, tumeona baadhi ya sehemu ambazo tumeziangazia kwamba kuna kitu ambacho kinafanana kwenye sehemu zote na ni kuwepo kwa vizuizi, kuwepo kwa ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Nafikiri pia kutokana na maelezo mliotupa ya kufika studioni, hali ilikuwa ni sawia na hiyo. Taswira hii tunaionaje ama inajitokeza vipi tukiwa tumejua kwamba jana waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku alitangaza kwamba wafanyikazi wa umma wafike kazini siku ya leo, lakini kulingana na taswira tuliyoiona ni kana kwamba hakuna mtu aliyeweza kufika kazini iwapo haukuwa na kitambulisho rasmi cha kujieleza unakwenda wapi, na pia iwapo usafiri umekatizwa na hauna usafiri mbadala hauwezi kufika kazini na masuala kama hayo. Tukianza na Daktari Kiti.
Asante sana Hadia. Kitu ambayo iko ni kwamba hapa tuko na tetesi kati ya makundi mawili. Tuko upande mmoja wa wananchi na upande mwingine serikali, na kitu ambacho kinaachilia mshangao ni kwamba ingawaje serikali ilitangaza jana kwamba leo ni siku ya kawaida watu waende kazini, lakini inaonekana huo ulikuwa ni mazungumzo tu, haikuwa imemaanishwa, kwa sababu asubuhi watu walipotoka kuenda kazini walipata vizuizi vimewekwa katika barabara za kuingia kwenye miji kama tunavyoona. Na kitu ambacho nitashauri ni kwamba tu serikali ikisema kitu imaanishe. Kama ilikuwa ni kwamba watu waende kazini, basi ilikuwa ni waache tu watu waende kazini, na kama kulikuwa kuna watu wengine wenye nia mbaya kwenda kufanya maandamano ama kufuja mali za raia, sasa hao wangekabiliwa kulingana na kazi zao ambazo si halali. Lakini kama ni siku ya kazi, wacha watu waachwe waende kazini, barabara zifunguliwe, watu waende kazini. Asante.
Naam, Meja mstaafu, maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli tuliyoiona kutoka kwa waziri wa utumishi wa umma lakini na hali halisi ilivyo ya mambo leo?
Naam. Nafikiri dada yangu Hadia, mambo haya ambayo tunayaona hivi leo siku ya kuadhimisha siku ya Saba Saba, kwangu mimi ni mambo ya kutamausha sana, kwa sababu hali ni tete. Hali ya kawaida ya mwananchi anayefanya mazoea ya kufanya mambo yake siku ya leo ya kiuchumi imegubikwa na hali ngumu. Na waziri alisema ndio kwamba leo ni siku ya kazi, na kweli leo ni siku ya kazi, lakini pia tukakuta kwamba njia nyingi za kwenda kazini zimefungwa. Kulingana na maoni yangu ni kwamba ni swala tu la usalama, sababu hawa askari wetu na vile vitengo vyetu vya ulinzi vimepatikana Hadia katika hali ya utatanishi mkubwa. Wakiwa watakaza kamba kidogo, alafu wale ambao nitakuja kuelezea baadaye magoons wataingia na kuharibu usalama wa taifa, kuharibu mali za watu na kuleta taswira mbaya katika nchi zile zingine ambazo zinatufadhili, basi itakuwa jambo baya. Nafikiri wakachukua hatua hii wakati huu, sababu nimeona wako gangari kila mahali. Wakati ule pengine tunaweza kusema walikamatwa off guard, lakini sasa vile mimi nimeona hivyo vituo nimepitia wako gangari. Lakini hali hii ya kusema watu waende kazini alafu kuwa kumefungwa, nafikiri mimi naona ni kuleta ule usalama, sababu wakiruhusu watu waende kazini siku ya leo, Alafu hawa ambao ni goons waende waharibu, nafikiri pia nao watalaumiwa. So nimeona wamejikaza tu. Sasa jambo la muhimu hapa ni tujue kwa nini matukio haya yanatokea. Nafikiri idara zote za ulinzi zimewekwa hali ya kuangalia mambo, ni kwa ajili tu ya kulinda usalama wa nchi. Nafikiri hapo tusiwachune sana. Ni siku ya leo tu, pengine kesho mambo yatarudia kawaida, lakini itakuwa vizuri amani iwekwe kwa siku moja, tuhangaike, lakini kuwe na usalama. Hayo ndio maoni yangu, dada Hadia.
Naam, kama maoni yako ni yapi? Umesema safari yako ilikuwa safi katika kuja huku bila vizuizi vyovyote, lakini baadaye ukapata taarifa kwamba kumewekwa vizuizi. Nafikiri pia umeona katika taarifa za runinga ambazo tumeziangazia. Maoni yako ni yapi katika hatua ambayo serikali imechukua siku ya leo?
Asante sana. Kwanza mimi Hadia nashangaa kwa sababu serikali inakaa inaogopa wale watu waliichagua, na kawaida ni kwamba hatuwezi kuwa tunatokea mitaani kupeleka malalamishi, lakini serikali inaamua haitaki kutusikia, na that's why unapata hawataki tukuje tujielezee. Ukiangalia Gen Z wengi na sisi ambao tunaenda kwa maandamano, sisi hatuna vurugu na hata hakuna kitu yenye tumebeba. Wengi wetu tunatumia simu na bendera na maji na mask. Hatuna kitu yenye unaweza sema ati ndo inafanya serikali ione tumekuja kuharibu ama tumekuja kuleta fujo. Sisi tunafanya ile maandamano unaonaga huko nchi za ughaibuni ya amani, tunataka tu watusikize. Lakini ile kitu yenye serikali haitaki ni ati haitaki hata tujieleze. Hiyo freedom of speech ambayo iko hadi kwa katiba, wanakaa ni kama wanataka kutufinyilia. Na lazima tuongee Hadia, kwa sababu ile promises ambazo hii serikali ilitupea sisi kama vijana, hakuna promise hata moja wamefikisha. Wameamua watupange, wanatupanga mpaka sasa imefika mahali tumekufa moyo, na ndio maana unatuona mitaani tukilalamika. Kwa hivyo mimi sikuwa naona haja ya hizi securities. Actually, kama serikali iko willing kutusikiza sisi vijana, wangeleta hao maskari kwa maandamano, sisi wenyewe waende wakuwa wametuongoza, wametuguide. Lakini sasa unaona wale wanafanya uharibifu ni watu ambao wamepangwa na wamesponsiwa na wanasiasa. Na that's why tuliona kama last week nikiquote, askari walikuwa na protect goons badala ya sisi Gen Zs. Unapata mahali goons wako ndo askari wako. So kumaanisha wale askari wana collaborate na goons. Sitaki kusema ni mtu fulani alikuwa mwapanga, lakini askari haezi niona na kijiti na mimi ndo navunja na bado anani protect. Na wale wenye hawana kitu wao ndo wanakimbiza wakiwapiga marisasi.
Naam, tutakuwa tunazungumzia hayo na mengi ambayo umeyataja kuhusiana na kusikilizwa na mbinu za kuwasilisha lalama zenu na mengi ambayo yanazunguka pia labda malengo ya vijana wa kizazi cha Gen Z ambao wanajitokeza kuandamana. Mwenzangu Gloria Milimu amekita kambi katika barabara ya Moi Avenue pale katikati ya jiji la Nairobi. Sijui hali ipoje pale Gloria?
Hadi ya hali si hali tena, manake katikati mwa jiji imesalia kuwa mahame, manake hatujaweza kuona biashara zozote zikiweza kuendelea ikizingatiwa ile amri ambayo iliweza kutolewa na serikali ya kuweka vizuizi katika barabara zote za kuingia mjini. Kumbuka kwamba barabara ya Jogoo Road imeweza kufungwa, Thika Road imeweza kufungwa. Hapa jijini pia tumeweza kuona barabara kama Kenyatta Avenue imeweza kufungwa, Waiyaki Way imefungwa, na hapa katikati mwa jiji hamna shughuli yote ambayo inaendelea. Kumbuka kwamba kwa kawaida barabara hii ya Moi Avenue ambayo ina maduka kadhaa na pia migahawa tofauti, huwa ina biashara nyingi, mambo mengi ambayo huweza kufanyika hapa. Wale ambao wanaenda kuabiri magari katika kituo cha kuabiria basi cha Railways, pia utapata kwamba mabasi huwa mengi kutoka pale ambapo mpiga picha mwenzangu anaweza kuonyesha, huwa kuna mabasi hapo, na wale ambao wamesimama pale Hadia tumeweza kuona na rungu. Hatujaweza kubainisha kama wao ni mmojawapo wale ambao wamekuja kuandamana ama ni wale askari ambao wanatoa usalama kulinda biashara kadhaa ambazo zipo hapa jijini. Kumbuka Kwamba maandamano ambayo yaliweza kufanyika hapo awali tulishuhudia uhalifu wa hali ya juu pale ambapo biashara kadhaa ziliweza kuvunjwa na wahuni ambao walijifanya kuwa waandamanaji waliingia wakavunja, wakapora na kuacha hasara ya mamilioni ya pesa. Kwa hivyo wale ambao tumeweza kuona na zile rungu huenda wanasaidia tu kulinda biashara hizo. Na hapa kama ambapo nimeweza kuarifu hapo awali, Hadia, hakuna shughuli ambayo inaendelea katikati mwa jiji, hatujaweza kuona watu, na vile vile tumeona polisi pia wakishika doria katika kila sehemu. Kila mahali ambapo tumeweza kupita tumeona polisi wakishika tu doria kuhakikisha usalama, na vile vile hakuna mtu yoyote ambaye anaingia jijini kutekeleza uhalifu ama kuandamana. Manake leo ilikuwa imepangwa kuwa siku ya maandamano ya Saba Saba. Kwa hivyo sisi tupo tu hapa jijini, tumekita kambi kuangalia hali ilivyo na kuweza kujuza watazamaji wetu pale popote ambapo wanatazama KTN kuhusu yale ambayo yanajiri. Nyuma yangu ni barabara ambayo inajulikana kama Harambee Avenue. Vile vile hali ni ile ile, hakuna chochote ambacho kinaendelea pale ila walinzi ambao wameajiriwa na biashara mbalimbali kuhakikisha kwamba biashara zinalindwa hata wakati huu ambapo kizazi cha Gen Z kilikuwa kimesema kwamba watafika mjini kuandamana kuadhimisha siku ya Saba Saba. Kama nilivyokuarifu, barabara hii inaelekea hadi majengo mbalimbali ya serikali, inafika hadi kule bungeni. Hatujaweza kuona yeyote, hakuna yeyote ambaye anaruhusiwa mjini, japo kuwa Masengeli, naibu inspector jenerali wa polisi aliweza kusema kwamba hakuna yeyote ambaye amezuiliwa kuingia mjini, lakini hali si hali, tumeweza kudhibitisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaingia mjini. Popote ambapo kumewekwa vizuizi, polisi wanauliza unaenda wapi, unatoka wapi, na hakuna yeyote ambaye ameweza kukubaliwa kuingia mjini. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi hapa kuona hali itakuwa vipi. Kumbuka kwamba amri hii pia inakiuka kipengee 39 cha katiba ya Kenya ambayo inampa kila mtu uhuru wa kutembea popote pale hapa Kenya. Na pia mwezi uliopita tuliona mahakama pia iliweza kusitisha yale ambayo yaliweza kuwasilishwa kotini kujaribu kuzuia maandamano katikati mwa jiji, ila hii leo tumeona kwamba imeweza kutekelezwa licha ya mahakama kutupilia mbali ombi hilo ambalo lilikuwa linataka Kenya kupiga marufuku maandamano katikati mwa jiji. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi hapa katikati mwa jiji la Nairobi kubaini hali itakavyokuwa. Manake tulikuwa tunatumai kwamba wakati huu, ifikapo wakati huu tutaweza kuona watu wakija kuandamana, ila hatujaweza kubaini hilo. Hatujaweza kuona watu wakija katikati mwa jiji. Hii ikithibitisha kwamba hali ya usalama na vile vizuizi ambavyo vimewekwa katika barabara tofauti za kuelekea mjini imeweza kuzuia wale waandamanaji ama wale ambao walikuwa na nia ya kuja kuandamana katikati mwa jiji kutofika hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo jinsi nilivyosema, Hadia, tutazidi kukita kambi hapa katikati mwa jiji la Nairobi ili kuweza kuwapa watazamaji wetu na pia wasikilizaji wetu katika redio za zilizo chini ya Standard Group kuweza kueleza jinsi hali halisi ilivyo. Ila kwa sasa katikati mwa jiji imesalia kuwa mahame. Kwako studioni.
Naam, asante Gloria Milimu kwa hayo, na kama tulivyoona wenyewe na macho yetu pia, jiji la Nairobi limesalia kuwa mahame. Ni walinzi wa kampuni mbalimbali za usalama ambao wanaonekana nje ya maduka na biashara, na vile vile walinda usalama ambao baadhi wamevaa nguo za kawaida ambazo sio zile sare rasmi za kazi, kitu ambacho kilikuwa kimetolewa kama amri na mahakama hivi punde, daktari, kuhusiana na matarajio ya maafisa wa usalama wanapojitokeza kwa maandamano. Si kitambo, nafikiri ni mwishoni mwa mwezi jana ama mwanzoni mwa mwezi huu, ambapo mahakama ilitaja kwamba iwapo kuna maandamano wakati kabla ya ile 25, basi maafisa wa polisi wajitokeze wakiwa na sare rasmi, wakiwa wanaweza kujitambulisha na nambari zao za kazi na vile vile wasivae barakoa. Lakini sijui kama ni amri ambayo ilifika pale mahala ambapo ilikuwa inafaa kufika.
Kujiwasilisha katika masala, katika hali ambayo ilitajwa na koti na vile vile kwa naibu inspekta jenerali kusema kwamba hakuna anayezuiwa kuingia jijini na bado kuona vizuizi. Nafikiri ni baadhi ya kauli ambazo ulikuwa unazitaja za kwamba sio hali halisi ilivyo. Haya yote yanaleta tafsira gani? Tupo katika hali ya dharura, kwa sababu mtu anaweza kuuliza tupo katika hali ya dharura au la.
Yeah. Asante sana Hadia. Kama nilivyosema awali ni kwamba sauti ikitoka kwa serikali iwe imemaanisha, itakuwa ni hali ya sintofahamu kama sauti ya naibu wa jemadari wa polisi atasema kwamba polisi wakienda kwa kazi wavalie sare, halafu hapo hapo ndani kuwe kuna wengine wamevalia raia. Sasa mwananchi wa kawaida ambaye anafuata shughuli zake kwa amani, asipoona kwamba huyu ni polisi yuko kazini, anaweza kuchukua kitu kuwa ni, kila kitu kuwa ni kawaida na akawa anafuata shughuli zake, lakini kukatokea fujo mahali, akafuatwa na mtu ambaye hajavaa sare, akamtupia neno kali pale, ama akamfanyisha nguvu, halafu kumbe yule ni askari lakini hajavaa sare, hajabeba vibali vya kazi. Sasa hapo ndipo unaona raia maskini raia ambaye hakujua kwamba huyu yuko kazini, anapigwa, anafanyiwa madhara. Sababu tu ni kwamba yule ambaye alikuwa ni amuonyeshe kwamba yuko kazini hakujitambulisha. Kwa hivyo ni muhimu sana askari polisi ambao wanashika doria wawe katika mavazi yao sare, na pia kuwe na ile hali ya utulivu. Hali ya utulivu hivi kwamba idara ya polisi kulingana na katiba yetu mpya ni kwamba ni huduma kwa wananchi, sio force.
Service. Sio force.
Sasa napendekeza kwamba watilie mkazo kupeana huduma kwa wananchi kuliko kuwa ni ile mambo ya lazima lazima. Yeah, hiyo watilie mkazo kwamba the police, polisi ni huduma kwetu sisi wananchi na sio lazima lazima kama ilivyokuwa kabla ya katiba mpya. Asante sana.
Meja mstaafu, nafikiri kuna umuhimu katika kusisitiza kwamba idara ya polisi ni ya huduma kama ilivyobadilishwa kutoka force kuwa service.
Naam.
Na sijui kama unahisi kuna hekima yoyote ya amri ya mahakama ambayo ilitolewa mwishoni wa mwezi jana kabla ya maandamano ya 25 Juni, ikisisitiza kwamba kuwepo na kujiwasilisha kwa nambari za kazi kwa maafisa wa polisi waweze kuvaa sare zao rasmi za kazi na wasivae barakoa. Na ilikuwa tu ni siku chache tu baada ya kupigwa risasi kwa mmoja wa vijana ambao walikuwa katikati ya jiji. Kuna hekima yoyote ya kuwa na msisitizo huo? Tumeona kama ulivyotaja maafisa wengi leo walikuwa watulivu. Sijui kwa sababu ni amri iliyotolewa kama ulivyotaja na ni masuala ya kufuata amri, lakini mimi binafsi pia maafisa niliotangamana nao walikuwa watulivu, na ukionyesha kibali cha kazi wanakuruhusu kwenda kazini iwapo una sehemu ambayo unahitaji kufika. Lakini masala ya kujiwasilisha kwenye njia na kujitambulisha kwenye njia ambayo inasaidia kuwasilisha huduma ina hekima gani?
Dadangu Hadia, wacha niseme hivi. Katika idara ya polisi, ingawaje mimi si wa polisi, lakini nina tajriba kubwa ya mambo ya ulinzi. Wale polisi wana sare zao nyingi hivi ambazo wanazitumia kulingana na shughuli za ulinzi wao. Umesema leo ni siku gani hawa askari wetu wakavaa vile? Leo ni siku ya dharura. Mavazi wale umeyaona pale ni ya dharura, ya kujikinga wao wenyewe na kulinda mali ya wananchi na pia kulinda wananchi. Na kama vile daktari amesema, ni kweli tulitoka katika ile hali ya kwamba kikosi chetu cha usalama cha polisi si force, si cha nguvu, bali kutoa huduma kwa wananchi.
Ni service.
Na ikatolewa na mahakama kwamba polisi yote ajijulishe na zile nguo nyeusi. Nilikuwa kwa hicho kikao, nilialikwa kwa mahali pamoja katika kituo cha habari kutathmini mambo ya yale sare. Nikasema wao wenyewe wahusishwe ni rangi gani, ni material gani, wao wenyewe polisi, hapana wakubwa wao, sababu wao ndio wanavaa zile sare. Sasa kwa siku ya leo unapowaona pale wamevaa yale magwanda yao ya dharura, na ndio maana unawaona wako na vitoa machozi. Kwa kawaida askari akiwa anatoa huduma zetu sisi wananchi kutulinda, havai magwanda yale. Yale ni rasmi kwa siku ya leo.
Na kuna baadhi tumeona kwenye picha katikati ya jiji walikuwa wamevaa nguo za kawaida na wameshikilia bunduki.
Lakini haya,
Inaruhusiwa katika hali ambayo ni ya dharura?
hali ya dharura, kuna wale wanaruhusiwa ili kugather that intelligence, kumjua huyu goons. Lakini kwa kawaida wakati amekabiliana na mwananchi anafaa ajijulishe. Unaelewa? Kama tuseme kama mahali hapa kuna kikundi cha watu wamekaa katikati ya jiji, hujui wanafanya nini.
Jitambulishe.
Basi askari ambaye amevaa magwanda ya kujitambulisha yeye ni askari, anapowakaribia watakimbia. Lakini hawa wanavaa yale magwanda ambayo ni ya kawaida, watatembea pale. Lakini wafuate ile amri ambayo ilitolewa pale, wajitambulishe kwamba wao ni ya fulani. Na ndiposa tunasema polisi wetu wawe wanatoa huduma, si nguvu. Na kuna jambo nataka kulisema hapa, Adia, uniruhusu. Si kwamba mimi natetea askari wa polisi, lakini majukumu yao ukiwaona na ile hali yao ya maisha ni ngumu sana. Kuna ile stressing point ya hawa watu kulinda mali zao, kukaa katika ile hali. Kumbuka kile kitoa machozi wanachorushia watu pia nacho kinawarudia. Kwa hivyo tusiwasukume sana. Idara ya polisi inatoa huduma muhimu sana katika taifa hili. Hivi leo idara, hata kama tunalalamika tunasema kuna wachache wale wapotovu wa nidhamu hawafuati ile sheria. Ikiwa leo watasimama iwe wao wamegoma kabisa, kutatokea goods. Na idara, wacha niseme hivi, pengine watu hawajui maana ya hawa majangili ambao wameingilia mchakato mzima wa maandamano ya Gen Z. Kuna watu wengi Hidaya hapa nchini wamekosa ajira, wamekosa matumaini, hawa vijana tu. Sasa wanapopata mwanya kidogo wa kupora mali ya watu wanaingilia pale.
Unaotumia vilivyo sivyo.
Sasa askari wamepatikana njia panda, wasiwatambue hawa kina Kamau ambao alivyosema ni halisi na wale wezi ambao wao ni wabaya. Unaelewa? So hapa ndipo kuna shida sana. Lakini kwa kawaida askari anayevaa mavazi ya siku ambazo si ya dharura anafaa hawe na nini? Hawe na namba yake na ajitambulishe, na wanafanya hivyo.
Na nambari ya saa.
Na hata askari wa polisi wa traffic, hata kama wanachukua hongo huku wachache, kuna zamani walikuwa wanavaa, sijui kama Adaya wakati wako uliwaona wakivaa nguo nyeupe ya kuonyesha ni amri. Akifanya hivyo kila mtu anaona, usijifanye hata amepita pale wewe usimuone. Unaona? Sasa tamaduni hizi za askari zinafaa zifuatwe, ndio huyu mwananchi wa kawaida hawezi kuamini hawa. Na kulikuwa na ile kitu ilikuwa inaitwa community policing. Ilipotelea wapi dadangu Hadia? Hiyo inafaa irudi, ndio watu wawe na imani na idara zetu za ulinzi.
Za ulinzi, naam. Kamau, labda kwa kutupatia taswira ya vijana siku ya leo, siku ya Saba Saba. Tumehoji vijana kadhaa katika sehemu mbalimbali ambazo tumefuatilia, lakini sijui kama kuna mtazamo halisi wa Saba Saba inamaanisha nini kwa vijana. Mwanzo kumbukumbu yako ya siku ya Saba Saba ni gani? Kwa sababu sijui kama pia vijana wanajua historia ya siku yenyewe, na sasa hivi wao mtazamo wao wa kujitokeza siku kama ya leo ni upi?
Asante. Siku ya Saba Saba tunarudi nyuma kwa history, ni ile siku ya 1990 wakati kina Rubia na Matiba walikuwa wanapigania multi-party democracy, na sisi Saba Saba yetu bado tunapigania the same same democracy. Wao walikuwa wanafanya multi-party, lakini sasa sisi tunafanya demokrasia, tunapigania demokrasia yetu ya kujielezea na demokrasia yetu kupatia serikali mawazo yetu vile wanafaa kuwa wakituongoza. Kwa hivyo tuna celebrate Saba Saba tukikumbusha serikali ya kwamba the modern day Saba Saba ni kwamba wanafaa watupee demokrasia ya kujisikiza, na wakitupea demokrasia ya kujisikiza pia wao wa kujieleza, Watupe wakuwe pia na wao masikio ya kusikia, kwa sababu sisi ndo wanaongoza.
Kujieleza.
Hadia kwa hii Kenya population ya sisi Gen Z tuko past 65%, asilimia 65 zaidi. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba sisi ndo wengi ambao serikali inaongoza, na hiyo itaashirika wakati wa uchaguzi wa 2027. Wale watu watarusha kura wengi ni sisi Gen Z, iwapo tutakubali kuchukua kura. Kwa hivyo sisi tuna celebrate democracy ya Saba Saba, kando na birthday ya marehemu Ojwang. Tunajaribu kuonyesha ya kwamba wale wazazi wetu, wale viongozi wa kitambo walipigania multiparty, sisi tunapigania democracy ya kusikizwa, kwa sababu inavyoashirika saa hii tuko na serikali ambayo haitaki kusikiza mwananchi. So kwa hivyo tunaungana na Gen Z, na sisi tunataka tu kuambia serikali ya kwamba give us ile democracy ya kutusikiza, tuko na freedom ya kujisikiza. Na pia nikirudi kwa Meja, hawa askari, kuna ile article 244 ya katiba ya police conduct. Askari kuna vile wamegaidiwa wanafaa kuwa wana conduct. Kama ni maandamano wakuwe na hizo badges, wakuwe na uniform, at least sisi tutaweza kuwajua kama Gen Zs. Lakini apart from wao kupewa ile guidance ya wao kutuongoza, wanafaa watu join kwa maandamano. Sisi hatuna haja ya kuharibu vitu za wenyewe. Na hata leo nimeona mheshimiwa baba ako kule Kamukunji, na hata huko kuna majezi na hakuna vurugu, na hata maaskari wako. Kwa hivyo sisi hatuna ugomvi na maaskari. Askari wengi hata wengine ni wazazi wetu. Na mkiangalia kwa hizi TV mtaona kuna wenye ambao sisi Gen Z unaenda maandamano unapatana na mama yako na yeye ako upande wa askari, kwa sababu wengi ni wazazi wetu. Kwa hivyo hatuna issue na askari, kama wakuje watulinde, lakini waache kulinda goons, kwa sababu hata wale watu wengi wanakufa kwa hii maandamano ni wale ambao hatuna silaha yoyote. Sisi ndo wana target, sisi ndo wanarushia marisasi, ili hali wanafaa kuwa wakipigana na waguns ambao wanalipwa kukuja kuharibu maandamano yetu.
Naam, asante sana Kamau kwa kutueleza muktadha wa Gen Z ama kizazi cha Gen Z na labda matarajio ambayo wanayo siku ya leo ya Saba Saba. Nitakuwa napata kauli kutoka kwa meja mstaafu na vile vile Daktari Kiti leo ambao wao wanatoka kizazi cha X. Nafikiri kama sijakosea, ama kama mtakuwa mmekwenda mbele zaidi ya kizazi hicho mtatueleza zaidi. Na kuna pia nafikiri mkanganyiko wa kizazi cha Gen Z ni kina nani. Gen Z ni watu ambao wamezaliwa katikati ya miaka ya 90 hadi mwaka 2010 ndio wanakuwa katika kizazi cha Gen Z, na kabla hapo wote wanaingia katika kizazi cha millennial, lakini unapata wengine nafikiri wanakuwa kidogo na mkanganyiko. Tupate taswira ya sehemu nyingine ya jiji la Nairobi ilivyo, barabara ya Haile Selassie ambapo Kelly Boss amekita kambi pale. Tuchoree taswira ilivyo kwa sasa. Kwako Kelly.
Asante sana. I'll go ahead and paint a picture of what I have experienced in town. But before that, just to establish where I am, I'm on Harambee Avenue, somewhere in between Treasury and Jogoo House, and heavy police presence is in town, especially all access to town. Any other road that is main that allows access in town is really, really heavy on police and a barricade right there. So that's just the picture. In fact, let me just explain and paint a picture how we have been able to get to Harambee Avenue. Is we came all the way from Waiyaki Way, talking to the buses that have been stopped access to town. And then we had to go inside Westlands and then head towards, as if you're going to Parklands, come through Ngara, and then use University Way. All this time negotiating with the police and just trying to explain to them that we are reporters and we are just trying to do our job. And kindly enough from them, they have not been bad to us. They have allowed us access, which to other people, maybe say businesses, if you have a personal car, is not allowed. So yeah, for us, they've allowed us, but this is what it is. Almost, to be bold, a ghost town where no business is going on. Maybe the business that is going on maybe is heavy, heavy police. One thing that has come to my mind, and I was speaking to my colleague right here, he's called Otieno, who is doing the camera work right now, is that even though there is no Gen Z allowed in town to do the protests, Usually, if you think about it, even the protests that were led by the former Prime Minister Raila Odinga, is that he used to force the government, at least he used to force stop to business, at least in town, so that the government can react. So even though the Gen Z are not in town, anyway, business has been stopped. If you look around, there's no business that is open, and nobody is really around to even do any town business. So the mission, if it was to stop business, businesses have been stopped, typically, with or without protests. And in this case, of course, it's because since morning we've been reporting, since 8 a.m., we've been reporting on heavy police presence nearly in all accesses towards going to town or any other government offices or locations. And because of that, there is, if you stop people from accessing town, then there's no business that will be opened. Yeah, this is one. It looks like that. I think this is just the normal locks. But if he panned towards this one, there is another one that has more of something that is, I think meant for protests, or is not typically what that shop would have had. But yeah, businesses are closed. My point is, if protests were meant to stop businesses like the protests that were led by opposition some time back, there's no protest today in town, but the mission, I think, is accomplished. I think someone needs to listen to another for now, because even though Gen Z are not in town, still we lose a lot of money. I think the government loses a lot of money if there is no business in town. One thing that stands out also is the guys who are supposed to access town were people who are using town as transit. They don't really need to access Nairobi like that. They just wanted to go through Nairobi on transit and stuff like those. And those are the guys that we talked to in Waiyaki Way, somewhere in Kangemi police station. And many buses, around 50 plus buses, are stuck there with children, business people, people who are employed by other people who are trying to get back to their business. I talked to a guy who was trying to go back to Machakos to his employee. So that's just the nature of impact of police stopping people from going about their businesses today. The point is to stop protests from happening in town. But again, it has stopped business. Ironic. Yeah. So that is just, even as Otieno shows us the pictures in town, that's just the nature of what is happening right now, especially in town. And just to remind you, of course, for us to access town, especially Harambee Avenue, is that we had to go through, because the Westlands roundabout that accesses Waiyaki direct to town is closed. And there's a lot of anti-riot police right there. At Waiyaki, you know, these are just security guys in town going about their business. So because that is blocked, we had to go through Parklands, Ngara, Nairobi University Way, and then down towards Harambee Avenue. And that's how we got access to Moi Avenue, and then down to, yeah.
Naam, asante Kelly kwa kutuchorea taswira ya mambo yalivyo jijini Nairobi katika barabara hiyo, ambapo ameeleza Kelly kwamba mambo bado ni kama alivyoeleza Gloria Milimu. Barabara kuingia jijini Nairobi zimefungwa na biashara zote karibia kwenye barabara ambazo tumeona kwa sasa zimefungwa. Hakuna watu jijini isipokuwa wale maafisa wa ulinzi wa kampuni za ulinzi ambapo wanashika doria kwenye biashara na maduka ambayo wameajiriwa kulinda. Na mbali na hayo, wengine waliopo jijini tu ni wanahabari na maafisa wa usalama ambao wapo jijini kwa sasa. Tukirejea kwenye mazungumzo, daktari, una kumbukumbu gani ya Saba Saba miaka 35 iliyopita na ukilinganisha na maandamano ambayo tunayaona sasa, ikiwa siku ya leo ya Saba Saba baadhi ya masuala ambayo vijana wanaazimia kutokea barabarani kupendekeza ama yani kusikilizwa nayo na labda kuwasilisha, ni tofauti gani ukiangalia miaka 35 iliyopita na sasa hivi?
Asante sana Hadia kwa kunipatia hiyo nafasi.
Jambo ni kwamba miaka 35 iliyopita kulikuwa na dukuduku la kutafuta siasa ya vyama vingi, kwa kizungu ikiitwa multipartyism, ambapo walitokea wanaharakati fulani, wanasiasa fulani, akiwamo marehemu Kenneth Matiba, Charles Rubia,
Multipartyism. Narubia.
Mzee Jaramogi Oginga Odinga pia alikuwa katika hilo kundi, na Mheshimiwa Raila Odinga pia alikuwa mwanaharakati wakati huo. Sasa na wengineo kama wakina Reverend Njoya wakashinikiza serikali ya Rais Moi kwamba wamechoka na siasa ya chama kimoja. Ilikuwa ni KANU wakati huo, ambao ilikuwa ndio baba ndio mama, lakini ikawa uongozi huo unagandamiza wananchi kwa njia moja ama nyingine. Wengine walikuwa hawapati nafasi ya kujieleza. Kukawa kuna hali ya upendeleo kulingana na mahali mtu alizaliwa, labda upendeleo wa kikabila, labda upendeleo wa kirafiki. Na ikafika wakati wanasiasa hao niliowataja na Wakenya wengine wakasema hapana, tumechokana na siasa hii ama uongozi wa chama kimoja. Kwa hivyo wakajiundaunda na wakapeleka malalamishi kwa serikali ya Mzee Moi wakati huo. Na walipokosa kusikizwa, sasa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 90 wakaenda barabarani, wakaenda Kamukunji kwenda kushinikiza serikali kwamba ni lazima uongozi wa chama kimoja uondolewe na ipewe nafasi kwamba kuwe na vyama vingi. Na ndio Mzee Moi, Rais Moi wakati huo akaendelea kukataa, lakini mwishowe aliposukumwa sana akaondoa ile kipengele cha chama kimoja, yani section 2A, akakiondoa hicho, na mwaka wa 91, 1991 ndio Kenya ikapata uongozi wa vyama vingi.
Vyama vingi.
Sasa hapo ikawa hivyo. Mwaka wa 77, mwaka wa 97 pia kukawa na shinikizo ingine, ikawa wananchi hawajatosheka na uongozi huo, na wakawa wanashinikiza pia wapate katiba mpya. Ikawa hawana raha ama hawafurahishwi na hali ya uchaguzi, wakashinikiza kupata marekebisho katika hali ya uchaguzi na pia marekebisho katika hali ya idara ya sheria. So ikaendelea hivyo, lakini jambo muhimu, shinikizo muhimu ni kwamba Wakenya wamekuwa wakitafuta uongozi ambao utawapatia uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutangamana, uhuru wa kuweza kuonekana kwamba kila mtu yuko na usemi katika nchi.
Naam.
Na imeendelea hivyo sasa kuja kwa lile swala ambalo kufikia sasa, hiyo nimeeleza ni kama historia, lakini kufikia saa hii shinikizo ambalo liko hapo sasa ni kwa watoto wetu wale waliozaliwa tangu mwaka wa hiyo
Historia. Miaka ya 80 hadi katikati ya 90 hapo.
miaka 80 hadi katikati ya 90 mpaka 2010, hao wanajiita Gen Z.
90 na kutoka 90 hadi 2010.
Sasa hao nao tuliwapeleka shule, wamesoma, wamehitimu, lakini wakiangalia historia ya uongozi vile ilivyokuwa na sasa hawajaona tofauti kubwa, kwa sababu wanaona kwamba uongozi hausikizi wananchi, na hawa watoto Ama hao Gen Z wameangalia sana wazazi wao waone kama kwamba watafanya kitu, lakini ni kama wazazi wao pia wakizungumza hawasikilizwi. Sasa sijui ni kwa bahati nzuri ama mbaya, lakini ikafika wakati wakasema sasa kama wazazi wetu hawasikizwi ama hawazungumzi, sisi
Tutazungumza.
tutazungumza. Ndio mwaka jana wakapinga ile Finance Bill 2024. Alafu sijui walipata nguvu gani ama sijui kama walikuwa wana mtu huko bunge aliyekuwa anawapatia vidokezo, wakapenya penya mpaka wakaingia bunge, jambo ambalo lilishangaza wengi, mimi pia nikiwa mmoja wao.
Vijana watukutu sana.
Bunge ni mahali ambapo ni mahali it's a sacred place, ni mahali ambapo pana hali ya kuachwa na uhuru wake, lakini wakapenya mpaka wakaingia ndani, wakawalazimisha wabunge watoroke
Naam, labda tupate maoni ya meja mstaafu na msisitizo wa kwamba hayo sio mafunzo yenu kama wazazi ambayo yalifanywa na vijana mwaka jana.
kabisa. Si mafunzo yetu
Kama watakuwa wanatuambia walitoa wapi mafunzo ya kuingia bunge kama wazazi hawana hiyo taarifa. Meja, ukiangalia tofauti ni gani ya maandamano ya miaka 35 iliyopita na jinsi ambavyo tumekuwa kidemokrasia na katiba yetu kukua pia vile vile na maandamano ya sasa, ukiangazia malengo yanayoleta vijana barabarani na walioleta wazee wakati walikuwa vijana pia wao wakija barabarani, tofauti ni zipi?
Hidaya, kabla sijaongea mambo ya tofauti ya wakati wetu na hawa ndugu zetu kama watoto wetu kama huu, mwalimu daktari ametoa historia nzuri sana, lakini mimi nami nilikuwa Gen Z wakati ule na niliona mambo, na siku ya leo ni kuadhimisha siku hiyo, lakini imevurugika. Badala tu celebrate, tusherekee, mambo ni hayo umeona tete. Kwa hivyo ni vizuri nipe nafasi kidogo tu niwekee miguu huyu aliyo daktari alituendeza. Saba Saba, na vile umesema tunaadhimisha lugha yetu ya
Ya Kiswahili.
ya Kiswahili.
Kiswahili. Saba ni ile herufi 7 in English. Na historia hii ilikuwa ya ukombozi wa demokrasia iliyoleta mapambano makali dhidi ya serikali iliyoonekana inagandamiza wananchi ili kufinya uhuru wao. Na mwaka wa 1978 unakumbuka hayati Mzee Jomo Kenyatta aliaga dunia na akamwachia ile baton ya utawala huyu Daniel Arap Moi. Na serikali hii pia wakati huo sisi, hata mimi nilikuwa Gen Z, nilikuwa mwalimu, tuliiona inagandamiza watu kisiasa, ikawa inapinga misimamo mikali iliyotolewa na wale wanasiasa. Basi kukawa na vuguvugu kali sana la kung'ang'ana na mambo haya. Watu walitaka vyama vingi kama vile daktari amesema, ili vilete mabadiliko ya chama kimoja. Ikumbukwe wakati ule 1982, wakati huo wote mpaka 1990 kulikuwa na chama kimoja kilichokuwa kinaitwa KANU, na ulikuwa unatingisa kidole hivi Edaya, Moi anasema tingisa, usipotingisa ni shida. Alafu vyama vya chini kwa chini vikatokea siri kwa siri pale, kama vile Wakenya, kingine Umoja, na vyama hivi vyote vingine vilikuwa nje ya nchi wakati ule, sasa wakipigania nini? Haki hizi ambazo daktari amesema za kidemokrasia. Na wakati ule dadangu, upinzani ulielekezewa vyama vya wafanyikazi. Vyama vya wafanyikazi vilileta nguvu ili kuinua vuguvugu ya matarajio ya hao walikuwa wanapambana wakati huo, na vikashikwa mkono na vyuo vikuu, mashirika ya kiutamaduni na mashirika ya kutetea haki, yaani kwako wakati ule, wakati wetu. Na ikafika kwamba kulikuwa na mateso mengi sana Idaya, na hao wananchi na Gen Z wakumbuke mateso wanayoyapitia sasa ni yale yale wale walikuwa na vuguvugu waliwapitia.
Walipitia.
Kulikuwa kuna kuzuiliwa bila kupelekwa kotini, na watu wengi walikaa pale kotini bila kupelekwa kotini. Alafu
Walikaa kizuizini bila kupelekwa kotini.
bila kuchukua. Sasa kulikuwa na viongozi, na siku ya leo lazima tuvikumbuke, tuwakumbuke. Huyu ndugu daktari ametaja baadhi yao na mimi nitawaongezea. Kuna huyu mzee anaitwa Kenneth Matiba. Kenneth Matiba, kuna Charles Rubia, kuna Jaramogi Oginga Odinga ambaye ni babake ya mkereketwa huyu sasa mzee Odinga sasa.
Rubia.
Na kuna wale wao wakakaa chini wakasema Wapeleke ajenda yao pale Kamkunji, ambapo leo Idaya sijaona kama umetatua watu wako umewaambia, je, watafika eh?
Nafikiri watafika Kamukunji tutajua. Naam.
Haya, hawa walikutana pale Kamkunji wakati huo wa Saba Saba, siku kama ya leo ambayo tunaadhimisha, wakitaka vyama vingi na demokrasia ya nchi izingatiwe. Sasa mambo ni haya sasa, serikali ya wakati huu ikaharamisha shughuli hiyo yote ya viongozi hao na wakawekwa mbaroni. Hidaya dadangu, watu wengi walikufa zaidi ya 100 nafikiri, na mamia ya watu wakaumia, na viongozi wengi wale, watu wengi wale walikamatwa wakati huo, nakumbuka vizuri, walishindwa kutoa faini, wakakaa jela kule kwa muda mrefu sana, na serikali ilikaa gangari kama hivi unaona inakaa gangari, lakini ya sasa inaleta usalama, unaona. Sasa katika hali hiyo wale watu walikamatwa, lakini hofu ya wakati huo kulingana na nikilinganisha na hao watu wengi walikufa, na maisha ya mtu mmoja huwezi kusema si maisha, hata wakiwa 100. Sasa vuguvugu hili likaimarisha mambo yao mpaka ikamsukuma Moi. Wakati huo Moi akasukumwa pale Kasarani ili abadilishe ile section 2A, na huo ulikuwa mwaka wa 1991 wa kukubali vyama vingi, na ndivyo hivyo sasa hawa waliko sasa wanatumia vyama hivyo, wengi wao wanatumia vyama hivyo.
Vyama vingi.
Alafu kuna huyu James Orengo, saizi ni gavana wa Siaya.
Siaya.
Kuna Koigi wa Wamwere, kuna wakili anaitwa Paul Muite, kuna Tobu Imanyara. Hawa pia walipigana sana na Moi.
Pambano.
Alafu kuna jambo moja Martha Karua aliongea na Hidaya, mimi nitakuunga mkono. Wanawake walihusishwa sana, lakini vyombo vya habari hawawatambui. Kuna Martha Karua alikuwa wakili vijana na wengine wao walikuwa wanashughulika kwenda kotini kusimamia hawa ambao walikuwa hawajiwezi katika hali ya kutoa dhamana kule kotini waachiliwe.
Wale waliotiwa vizuizini.
Walifanya kazi. Sasa hao ni kina Martha Karua na kina Martha yule alikuwa profesa wa mambo ya mazingira. Na wakati huo vuguvugu hili lilikuwa linapigania mambo manne: demokrasia, haki, demokrasia ya kimazingira, mabadiliko ya mambo ya uchaguzi kama hawa sasa wanataka hii IEBC ifanywe nini? Ifanye. Nikimalizia basi, mashirika ya kijamii yote hapa mjini Nairobi, kuna lile lilikuwa linaitwa Monthly, kuna lile lingine lilikuwa linaitwa Beyond na National Convention Executive Council NEC, walipambana sana mpaka hadi 1990 mambo yakawa kidogo tunapata hali. Kwa hivyo tukisema kwamba tofauti ya mapigano ya Gen Z ni kama baton ya wale wazee waliwapatia hawa.
Wamepokezwa.
Sasa hawa wamefanya vizuri sana, lakini shida ni nini dada yangu? Shida ni goons. Utanipa nafasi nijue ni kina nani wakaingilia mapambano ya hawa.
Majangili.
Sasa kule hawakuingiwa goons, wakati ule walikuwa waibi, ngapi walikuwa na porapora, lakini hawa goons ambao wamefadhiliwa, wengine nasemekana hivyo tetezi, na wengine ni hali ya uchochole tu inaofanya waibe. Sasa ndio maana sasa kuna shida hii yote.
Inakuwa na tofauti. Naam. Nimeona kama ukitega sikio kweli kupata historia yako, kwa sababu nafikiri ulikuwa hujazaliwa miaka hiyo. Wazazi wako ndio walikuwa wanavyosema Meja ndio walikuwa jinsi.
Sisi tulikuwa Gen Z sisi. Na tuliona maandamano hayo.
Na tukiangazia swala ambalo umelitaja la kuwasilisha lalama zenu, kumekuwa sasa hivi kwenye siku za hivi punde kukiwa na kauli kutoka kwa viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa na viongozi tu mbalimbali na Wakenya kwa jumla wakitaja kwamba kuna umuhimu. Hata tumemwona kinara wa ODM Raila Odinga akigusia hilo kwamba kunahitajika kuwa na mazungumzo ya maridhiano ya dharura ambayo yanafaa kuhusisha kila mmoja, akisema yawe jumuishi. Sijui kama nyinyi kama vijana mnaposema mnawasilisha lalama zenu kwa kufika barabarani kuandamana, muko tayari katika kufanya mazungumzo ya maridhiano? Tunajua kwamba mara nyingi tumesikia vijana hawa wa Gen Z hawana kiongozi, hawana chama, hawana kabila, lakini wewe binafsi unahisi kuna haja ya kuwepo kwa mazungumzo tunapoona taifa likiingia katika misururu ya maandamano ambayo kama ulivyotaja yakiingiliwa na wahuni yanasababisha hasara kubwa?
Asante. Sisi kama Gen Z, kama unaweza kumbuka last year, maandamano ya last year 2024, tulikuwa tayari kukaa chini na Mheshimiwa William Ruto na tulikuwa tunamhost kwa Twitter, na alikuwa anakuja anatusikiza, na sisi tulikuwa tunafurika, na hiyo ndio ilikuwa njia rahisi sana ya president ku involve youths wengi at once, kwa sababu sisi hatuna movement na sisi hatuna interest ya kisiasa. Sisi ile tuko nayo interest hadia Ni kwamba hii serikali ambayo iko uongozini saa hii ikuwe accountable, waweze zile ahadi ambazo walitupea waweze kuanza kuzifanyia kazi, kwa sababu tukichagua hii serikali kuna zile ahadi ilikuja nazo za vijana na Wakenya hawa wengine wote kwa kawaida, na wakasema wataweka pesa mfukoni kwa vijana, watawatafutia kazi, lakini wakati muda umekuwa ukienda, tumekuwa tukiona ya kwamba hizi zote zilikuwa story tu. Kwa hivyo tumekuwa tuking'eng'ana kujielezea kwa rais, anatuhost X, sisi wenyewe kama Gen Z tunamhost, tunamwambia hii na hii ndo sisi vijana hatutaki. Hatutaki corruption. Tunamwambia kwamba tax ambayo wanaokota ni enough tukiweza punguza mashimo ya mismanagement. Na anatusikiza, lakini ukienda wakati wa kufanya actions hakuna. Na hiyo ndo yenye inafanya Gen Z, sisi kama Gen Z tukasirike zaidi. Kwa hivyo sisi hatuna viongozi, hatuna interest yoyote ya siasa. Hii serikali ingekuwa accountable na ile kidogo ambayo wanaweza kuokota kwa ushuru, sisi tungekuwa nyuma yao tunawasupport. Na wangekuwa wamefikisha promises ambazo walikuwa wametupea, hata kama si zote hadi, kwa sababu serikali ni serikali na tunajua mambo ni mengi. Lakini hata tukiangalia kwa ile list yote ambayo walifanya kampeni nayo, hakuna hata moja ama mbili ambazo wanaweza sema wameyafikisha. Kwa hivyo hiyo ndo the reason yenye inafanya Gen Z watokee kwa barabara, na hatutaacha kutokea hadia. Mimi nakwambia hivyo, hakuna kitu ambacho itafanya tukae tuamini serikali ya kwamba ati watakuja kututumizia tupumzike. Tutazidi kuwakumbusha na hatukufi moyo. Ile yenye tunaomba ni ya kwamba kama wanatupea askari watuongoze, wasikuje kutuua. Hakuna mahali umesikia ya kwamba Gen Z ambao tunaandamana, kuna mahali tumeenda tumetoa vurugu. Hawa wenye wanatoa vurugu wa deal na wao. Na kama unaweza kumbuka wale ambao tunashika hao goons, kuna wenye tunashika na tunasalimia, lakini eventually tunawapatia hao askari. Tunawaambia huyu ndo tumeshika akiba, na hata mnaona kwa TV huyu na huyu ndo wanaiba, huyu na huyu ndo wanaleta vurugu, shikeni muweke kwa Land Rover, mpeleke polisi, mchukulie hatua. But eventually hakuna mwenye ambaye tumeona ati amesimamishwa kotini ni goon, ati anashtakiwa huyu alikuwa goon, alishikwa kwa maandamano. Wale tunaona wakisimamishwa kwa koti ni wanaharakati kama sisi, na ni ambao hao maaskari wanatu abduct hata wakati hatuna kitu. Tumeona wengi sana. Kuna rafiki yangu anaitwa Kawanjiru, alitolewa kwake kwa nyumba kwa sababu tu ya kusupport mwanasiasa ambaye anapinga serikali. Kwa hivyo waachane na sisi, tujielezee na waache kutushika, wa deal na goons. Serikali ingekuwa ina deal na goons wakati kama sahi wa maandamano, ati pale wanakimbiza wale watu ambao wanapora, tungekuwa tunawasupport, kwa sababu hata wale wengi tunashika sisi huanga tunawapatia. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kukuwe na ile understanding ya kwamba sisi lazima tujielezee zile points ambazo zile promises ambazo serikali ilitupea sisi kama Gen Z waanze kutimiza. Unajua ile the saddest part ya hii story ni ya kwamba serikali iko na miaka 5 na miaka yao haijaisha. Kwa hivyo kama kutoka saa hii kuendelea wanaweza timiza zile ahadi zenye walikuwa wamefanya, sisi hatuna budi hata kuwarudisha. Lakini kwa sababu wamekuwa kitu na msururu wa kutudanganya throughout, so tunajua, tuko na imani ya kwamba hakuna kitu watafanya hadi, na that's why tunatokea kusema ya kwamba 2027 tutatokea wale ambao Gen Z hawajachukua kura ambao tulipata ID juzi juzi, mtu aende aregister, kwa sababu hii kelele yote hata tukipiga, eventually the final line ni ya kwamba tutapiga kura. Tusipopiga kura hii itabaki tu kelele. Kwa hivyo mimi nahimiza wale Gen Z ambao wako nyumbani, wakati hii IEBC itatengenezwa, tusigoje kuanza kuambiwa ati kura imepeanwa hii tarehe na hii tarehe. Sisi tujitokeze na tutafanya hiyo sensitization. Vile tunaunganisha vijana kutokea streets tuandamane, hivyo ndo tutawaunganisha. Mahali ambapo tunaenda sherehe, mahali tunaenda kanisa, tutaimake compulsory. Ukikuwa Gen Z ukikuja unatuonyesha kura, kwa sababu kazi yetu si kuandamana, wengine wetu wanakufa na hakuna action ambayo tunatake. Before tuende kwa election, tuta make sure ya kwamba 99% ya Gen Z tuko na kura, kwa sababu sauti yetu itasikika kwa debe. Hii ingine sauti ni ya mtatu, ile sauti ambayo inahitajika ni ya kura, na tutavote. Na that's unaona tukisema tuko ni one term, tuko very sure, kwa sababu wale hawana kura tuta make sure wamechukua. Kwa hivyo kwa hiyo list ya watu ya mashujaa wa Saba Saba, mimi nataka kuongeza wale Gen Z ambao wote wameaga kwa sababu ya kutetea demokrasia ya saa hii, na wale ambao wameumia, ambao tunachangia kwa hospitali wako na majeraha ya marisasi. Mimi nataka kusema pia hao ni mashujaa wa Saba Saba leo, na tunawapea hongera sana, na bado hatutakufa moyo kusukuma serikali hii. Kenya ni yetu na hatuhami. Hakuna mahali kwingine tunaweza ita nyumbani.
Kwa hivyo the best thing tunaweza fanya ni kufanya Kenya ikuwe mzuri kwetu sisi, kwa sababu hawa wazazi wetu kina Meja hawa wamestaafu. Hawa sasa ni wakae nyumbani watupee mawaidha. Sisi ndio tuko kwa street, sisi ndio tumekula tumeshiba, na tutadili na hii serikali mpaka dakika ya 90. Kwa hivyo mimi nahimiza Gen Z tusikufe moyo, hii Kenya itabadilika. Lakini shida ni ya kwamba haiwezi badilika kwa mdomo tupu. Tuchukue kura na tukue gangari kabisa. Hiyo siku ya election kabla ya 6 am asubuhi, Gen Z kama 6 million tutakuwa tumevuta, tukigoja hawa wazazi wetu wakuja wa confirm.
Naam, asante Kamau kwa hoja hizo ulizotoa. Nipate mtazamo wa sehemu ambayo Noah Kipkemboi amekita kambi pia vile vile katika jiji la Nairobi, tujue mambo yapoje yapoje maeneo hayo. Noah.
Asante sana Adia. Tuko katika barabara ya Kenyatta Avenue na ningependa kuelezea kuna sekta mbili muhimu. Kuna sekta inaitwa public sector na kuna sekta inaitwa private sector. Hizi sekta mbili ndio zinaendesha uchumi wa nchi, na hapa Kenyatta Avenue hizi sekta mbili ziko kando ya hii barabara. Tukiangalia the public sector, hapa ni Huduma Center. Mara nyingi tunakuja Huduma Center kupata zile kusaidiwa na huduma za serikali. Kama unataka kuapply kitambulisho kwa mfano, unakuja unasaidiwa hapa na wao wanakutoza pesa fulani. Hivyo ndio vile pia serikali pia inatengeneza pesa. Unakumbuka waziri wa Public Works jana alisema kwamba watu inafaa wakuje kazi, wale ambao wame public service rather, watu wakuje kazini, kuna holiday. Na hilo jambo bila shaka leo hata nikikuja maeneo ya town huku niliuliza mapolisi ambao walikuwa kwenye roadblocks, nikawauliza mmekubalia wale wafanyikazi wa serikali kuingia, kwa sababu walikuwa wamepewa ruhusa jana kwamba wasikose kazi. Wakaniambia, wewe umeona mtu akiingia town. Sasa ukiangalia hapo Huduma Center imefungwa, hakuna chochote hapa. Na waziri yule wa public service pia alikuwa amesema kwamba iwapo wafanyikazi hawatatokea kazi itakuwa shida kubwa kwao kabisa. Watapewa zile letters zenye zinaitwa show cause letters. So vile tunaona ni kama serikali mzima itapata show cause letter tukienda na hii namna, lakini Huduma Center kwa upande wa public service imefungwa. Now nataka tuende upande mwingine wa barabara wa Kenyatta Avenue, na hii upande tunaona kuna benki pale, KCB Bank. Hiyo ni benki mojawapo yenye ina reflect ile sekta inayo tunaita private sector, na benki ni mojawapo ya economic, kwa sababu hao wanapitisha pesa, wanahakikisha kwamba pesa inapeanwa kupitia loans, wanachukua pesa kupitia deposits, na hapo wamefunga. Iwapo uliangalia barua pepe yako pia uliweza kupata ile email benki zetu walituandikia kwamba branches zetu zitakuwa zimefungwa siku ya kesho. Sasa hivyo ndio vile tuliona. So tunaona hiyo upande pia ni kama private sector pia imetulia kibiashara, hakuna. Upande mwingine wa private sector ni hali ya mafuta, kwa sababu watu lazima watembee, magari zetu zinahitaji mafuta. Pia ukiangalia ukulima tunahitaji mafuta kwa sababu inatumika sana. Hiyo ni petrol station ya Shell. Hakuna gari imewekwa mafuta hapa leo. Kwa wakati yenyewe tumesimama hapa kwa saa moja iliyopita, hakuna gari yote imewekwa mafuta. Inamaanisha hiyo ni mafuta imebaki hapo haijanunuliwa. Ni sekta ambayo imeathirika sana. Lakini tukienda ukiangalia uchumi ya Kenya inakontroliwa na biashara ndogo ndogo zinaitwa MSMEs, okay? Hizo ndo zina dominate biashara zetu, 80% ya biashara. Ukiangalia biashara kama hiyo White Rose Dry Cleaners, hiyo ni biashara ndogo, hiyo ni biashara ya mtu mdogo, lakini leo kwa sababu ya suala hili pia wamefunga, na hiyo ni pesa hawapati. Sasa tukiangalia mambo ya uchumi na bila shaka maandamano, Biashara imetulia kabisa, hakuna chochote kinafanyika hapa CBD tukiwa katika barabara ya Kenyatta Avenue, na jinsi unavyoona pia town haina watu wengi, ni watu tu wametulia. Wanaitwa guards ndo wanachunga zile buildings kama pale Equity Bank wako na guards wao, hapo Huduma Center pia wako na guards wao kuhakikisha kwamba majengo yao yako sawa. Hadi ya hivi ndio vile mambo yapo hapa chini. At least sasa jua imetoka. Asubuhi kulikuwa na baridi sana, lakini jua imetoka kidogo. Unajua vitamin D inaingia kidogo, hata tukiangalia jinsi mambo itaendelea. Kwako Hadia.
Noah. Naam, asante sana Noah Kipkemboi, endelea kuota jua pale katikati ya jiji ukiendelea kutujuza yanayojiri pale siku ya leo ambapo maadhimisho ya siku ya Saba Saba miaka 35 baadaye bado yanaendelea kote nchini. Tupate taswira ya maeneo ya Wote ambapo Steven Nzioka kwa sasa yupo, atujuze ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa. Awali tuliona purukushani pale, sijui kama kumetulia ama hali ipoje kwa sasa Nzioka.
Check one.
Nzioka, unanipata kweli? Tunasubiri kupata maoni na taswira ilivyo kutoka eneo la Wote kwa sasa.
Mji wa Makindu na mji wa Kibwezi tangu hapo mwaka uliopita imekuwa ni miji yenye maandamano zaidi, na hii leo vijana wamejitokeza kwa wingi, na sio vijana tu, lakini watu wote kwa jumla wameweza kujitokeza hapa mjini Wote na kuweza kufunga barabara kadhaa, ikiwemo barabara hii ya kutoka Machakos kuelekea hapa mjini Wote. Ni barabara ambayo pia inaunganisha jiji la Nairobi, na vile vile wameweza kufunga ile barabara ingine inaelekea Makindu kuelekea Mombasa ambayo inatoka hapa mjini Wote. Maafisa wa polisi hii leo tumeona wakiwa na utulivu, wameanza kuzungumza na vijana ambao wanaongoza maandamano haya, kuambia tu waweze kutulia. Kama picha wangu anaweza onyeshana upande huu, ni maafisa wa polisi ambao kutoka mida ya asubuhi wamekuwa wakisindikisha vijana na kuzungumza nao ndiposa wasiweze kuharibu baadhi ya biashara ya wakazi wa kutoka hapa. Na nikiwapa tu taswira kutoka mjini Emali ni kuwa maandamano mjini Emali yalianza hapo mida ya asubuhi, na kama kawaida tu vijana wakaweza kufunga barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa, lakini maafisa wa polisi kule wakaweza kutumia vitoza machozi na kuwatawanya na vile vile kuweza kufungua barabara hiyo ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Nataka tuzungumze tu na baadhi ya vijana hapa ambao tumekutana nao wakiwa kwenye maadhimisho haya ya siku ya leo, watuweze kutueleza mbona mkajitokeza leo. Tuanze kwa majina, angalia kwenye kamera kule.
Kwa majina naitwa Richard Tom, mimi ni mkazi wa hapa hili jiji la Wote. We are here peacefully demonstrating for our rights, peacefully demonstrating for the freedom of this country. We are here to demand our rights. There is brutality of police killing us. Tunaandamana kwa amani, unapata maskari wanatupiga matear gas bure, but today is very calm. The OCPD have tried her best. We are here protesting peacefully. Hatuharibu mali ya wananchi. Tuko hapa tukitaka haki iweze kufanyika katika hii nchi yetu. Shukran.
Sawa, acha tuzungumze tu na kijana mwingine tumemwona ako na firimbi kwenye shingo lake. Labda tueleze tu mbona siku ya leo ni muhimu kwako wewe kama kijana.
Mimi kwa majina naitwa Zipian Alois, mimi ni mkaaji wa hapa Wote. Leo tuko hapa hivi tunaandamana, tunataka haki zetu. Vile unaona tumeandamana kutoka asubuhi, wengine hatujakula. At least tunataka haki zetu, watoto wetu wasipitie hii life tunaona bado tunapitia.
Shukrani. Tuache tuzungumze na wa mwisho hapa pia, tueleze tu wewe siku ya leo umekumbuka kwa nini?
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Maundu. Siku ya leo naikumbuka ni happy birthday ya huyu our Albert Ojwang. Tumejitokeza sisi kama mayouth as we stand for this nation. Nakataa our askari kututumia vibaya. Our politician, mkiwa huko Nairobi, mkuje ground, vitu ni different. Mkuje muone, msikie tu malalamishi yetu kama sisi vijana tunaumia. Yes, mimi nafika hapo.
Acha tuzungumze na mwingine hapa, tutaanza kwa jina.
Kwa majina ni Moses Otieno Lo, ni mkazi wa hapa Makueni County. Tumetoka nje kwa ile makumbusha Saba Saba iliyopita, mpaka tukumbuke maneno yenye tunafanyiwa na serikali, ili kitu muhimu tunaagiza serikali atusikilize, ili akitusikiliza hiyo mambo mengi tutamaliza.
Asanti, sina mengi.
Asante. Kwa upande huu ni tumeweza kuona baadhi ya wale maafisa wa Msalaba Mwekundu ama Kenya Red Cross wakiweza kuwa wanaandamana hunyu kwa hunyu na wale waandamanaji, ikikumbukwa kuwa wiki iliyopita watu wawili waliweza kupigwa risasi na kufa kule Mali, na kwa hivyo na wengine kadhaa kuweza kujeruhiwa. Hivyo basi ikawalazimu hawa maafisa wa Msalaba Mwekundu kuwa kwenye maandamano haya, ndiposa yule ambaye ataweza kuumizwa aweze kupewa huduma ya kwanza na vile vile kukimbizwa kwenye hospitali aweze kupata matibabu. Tutakuwa tu tunaangazia tu matukio vile yalivyo katika mji huu wa Wote na vile vile katika baadhi ya miji mingine, ikikumbukwa pia kuwa baadhi ya biashara, hakuna biashara, sio baadhi tu, lakini hakuna biashara ambayo imeweza kufunguliwa katika mji huu wa Wote. Kutoka hapa mimi sina la ziada. Mimi ni Steven Nzioka.
Sadakta mwenzangu Steven Nzioka kutoka eneo la Wote akitueleza jinsi mambo yalivyo. Pia tumepata kauli za vijana pale ambao wamejitokeza wakisema wao wamejitokeza kwa amani na kutoa malalamishi yao ambayo tumeyasikia wanapojieleza katika eneo hilo la Wote. Nafikiri muda umefika kumpokeza usukani mwenzangu Grace Ng'ang'a. Atakuwa anachukua matangazo haya na hatamu ya matangazo haya kwa lugha ya Kimombo akiwa anaendelea kuwashirikisha wageni wetu studioni ambao watakuwa bado wanasalia na dadangu Grace hapa, Daktari Samuel Kitilewa ambaye yeye ni mtetezi wa haki za kibinadamu, vile vile pia ni mpatanishi na ni mwanadiplomasia. Asante sana kwa muda wako na kwa kushiriki katika kipindi cha Yanayojiri. Na pia nimshukuru sana Meja mstaafu Mwithi Peter Sami ambaye yeye pia ni mtaalamu wa uongozi ambaye alikuwa anatueleza masuala ya historia pamoja na Daktari Lewa ya Saba Saba yenyewe miaka 35 iliyopita. Asante sana Meja, nitakuwa na kuona wakati mwingine hapo baadaye.
Asante sana dadangu.
Pia ni mshukuru sana Kamau Dia Mama ambaye yeye ni kijana wa Gen Z na ni mtetezi wa masuala ya vijana pia kwa kushiriki katika sehemu hii ya Yanayojiri. Mtazamaji, tuendelea kufuatilia matukio haya kwenye maeneo mbalimbali kote nchini, tukiangazia picha za moja kwa moja mubashara kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo katikati ya jiji la Nairobi, ikiwemo maeneo ya Githurai, maeneo ya Kitengela, vile vile pia kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kisii, Kakamega, maeneo yote kwa jumla tu, na tukuletee picha hizo moja kwa moja yanayojiri kwa sasa siku ya leo ya 7/7 ambayo ni tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2025, ikiwa pia ni siku ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Nami ni wako Hadia Mwasiwa na ondoka studioni nikimpisha dadangu Grace Ng'ang'a, atakuwa anachukua usukani wa matangazo haya, lakini nakuacha na picha hizo za moja kwa moja na matangazo mengineyo Grace Ng'ang'a anapojiandaa kuingia studioni. Kwa heri.